Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya neema yako ya pekee ambayo umetupa tena siku ya leo kuendelea kulitafakari neno lako. Asante kwa ajili ya nafasi ya kipekee ambayo umetupa watoto wako. Tunakualika tena wakati huu tunapoenda kufanya uchambuzi huu, Roho wako Mtakatifu akatuongoze na tukapate vile ambavyo Mungu ulivikusudia wakati unampa mtumishi wako kuandika maneno haya, katika jina la Yesu, amen.
Amen, amen, amen. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kutupa neema hii tena ya kuweza kupata wakati huu mwema na mzuri wa kuweza kuendelea na uchambuzi wa kitabu cha kwetu cha Tito. Na nipende kipekee zaidi kumshukuru kila mmoja. Kuna watu wanaandika mafunuo yao ambayo wanayapata, kuna watu wanauliza maswali. Wote Mungu awabariki. Kuna watu ambao wengine wanasoma tu, they didn't comment, hawa comment. Kama wewe ni mmoja wapo, Mungu akubariki vile vile. Inawezekana unasoma tu, uandiki chochote wala usemi chochote, lakini ni msomaji mzuri na unafuatilia, na katika vile unavyovisoma, by the way, unafanikiwa. Yani kuna namna ambavyo unakuwa unaenda mbali zaidi. Na sisi hilo ndilo lengo letu kubwa, kuona kwamba unafanikiwa, unaenda mbali zaidi kwenye kile unachokisoma na kile ambacho unachokisikiliza. Hilo ndilo lengo la kwetu. Tunazidi kukuombea. Siku Mungu akikupa neema, karibu comment chochote, andika chochote, sema chochote, will be blessing. Tutabarikiwa na neno la kwako, na tunathamini sana mchango wako, tunathamini maswali yako, tunathamini challenge ya kwako katika jina la Kristo Yesu. Mwalimu Malogo, leo tupo kwenye sura ya pili.
Naam.
Nafikiri usogee kidogo kwenye microphone, ni kama sikupati vizuri.
Ndio.
Nyanyua kidogo microphone ya kwako hiyo ili mambo yakae vizuri kabisa, Mwalimu Malogo.
Okay.
Na nafikiri vitu vinakuwa vinakaa poa zaidi. Leo tuko kwenye sura yetu ya hapo nakupata. Tupo kwenye sura yetu ya pili ya kitabu hiki cha Tito.
Ndio.
Nitaka kusema Philemon, sijui kwa nini Philemon initoke.
Philemon amekukaa sana.
Amenikaa sana Philemon.
Ndio.
Kitabu chetu hiki cha Tito sura ya pili, na sura ya pili ya kitabu cha Tito inajaribu kutuonyesha Paulo akimwandikia Tito kwa ajili ya ku make sure anaweza kuwapa maelekezo mazuri. Kwangu mimi nitumie neno hili idara.
Ndio.
Makanisani mwetu kuna idara za wakina baba, japokuwa sasa hivi ndio naona zimeshikashika hatamu sana, lakini idara ambazo zinafahamika sana makanisani na idara zenye nguvu, unaweza kukuta idara kama ya wakina mama, idara ya watoto, idara ya vijana, idara ya uinjilisti, idara ya malezi na idara nyingine zinazofanana na hizo.
Ndio. Ndio.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu wababa wamekumbukwa kwenye kitabu hiki cha Tito, they are part of. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Paulo kumwandikia Tito ni kumpa maelekezo kwa ajili ya idara hizo.
Ndio.
Na ndio maana unaona anazungumza maelekezo kwa ajili ya wazee, maelekezo kwa ajili ya wazee wanawake, maelekezo kwa ajili ya wanawake vijana, umeona, lakini anazungumza maelekezo kwa ajili ya wanaume vijana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu ku address up zile tunasema nini? Alikuwa anajaribu kuaddress idara ambazo ziko ndani ya kanisa.
Okay.
Yeah. Na nafikiri tunaweza tukasoma ili kumpa mtu picha nzuri kabla hatujaenda kwenye kile ambacho tunatamani tuwe na deep discussion on it, ambacho kitu ambacho tunatamani tukidiscuss sote kwa pamoja.
Ndio.
Tusome kidogo hapo kuanzia mstari ule wa kwanza.
Okay. Anasema, lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
Uzima. Wazee wawe wenye kiasi namba 1, wastahivu namba 2, wenye busara namba 3, wazima katika imani.
Vivyo hivyo.
Nimependa hapo, wazima katika imani, upendo na saburi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nafikiri wale ndugu zetu walichukua imani, upendo, wakatoa neno saburi, wakaweka miujiza ya kitu kama hicho.
Keka miujiza. Okay.
Kwa nafikiri wazee walikuwa wanahitajika.
Ndiyo.
Nimejifunza kitu kimoja, imani inaenda popote palipo na upendo wa kimungu, imani ipo.
Ndiyo. Ndiyo. Okay.
Kwa sababu ili imani iweze kufanya kazi vizuri, mara zote itahitaji upendo.
Okay.
Na ili imani na upendo viwe na impact kubwa, vinahitaji kitu kinachoitwa saburi.
Okay.
Tafsiri ya neno saburi maana yake ni uvumilivu. Kwa hiyo yeyote aliye na imani ya kimungu anao upendo.
Ah, wow.
Upendo ndani yake unazaa kitu kinachoitwa saburi ama uvumilivu. Na ndio maana Wakorinto inatuambia upendo uvumilia.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Tito kwamba wazee wa kiume, hapa nazungumzia wazee ndani ya kanisa, wawe na kiasi, wawe wastahimivu, wawe wenye busara.
Ndio.
Lakini nimetoa msisitizo kwenye haya maeneo makubwa matatu: imani, upendo, plus saburi ama uvumilivu. Saburi kwa tafsiri nyingine maana yake anazungumza kwa habari ya uvumilivu. Tuendelee.
Sasa nashukuru sana kwa hayo maelekezo mazuri, lakini hapo anasema vivyo hivyo na wazee wa kike,
Okay. Wazee wa kike. Kwa hiyo ile ilikuwa ni instruction kwa ajili ya wazee wa kiume, nao tunahamia kwenye wazee wa nani?
wa kiume, ndio wa kike.
Wa kike. Okay.
Anasema vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu,
Utakatifu.
wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi.
Wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi. Nafikiri tutaieleza discussion kesho.
Okay.
Kesho tutaiweka wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi.
Okay.
Tafsiri yake nini kimefumbwa hapo ndani? Maanake watu wanasimama na huo mstari na wanatumia kwa ajili ya kunywa pombe.
Wasilewe.
Wanasema tumeambiwa tunywe pombe lakini tusilewe. Yeah. Kwa hiyo hiyo tutaieleza discussion yake kesho. Kwa hiyo anayetusikiliza kesho tutadili na hiyo kitu, wasiwe wenye kutumia mvinyo nini.
Okay.
Nini ilikuwa imebeba maana yake, tutajua kesho.
Okay. Sawa, sawa. Mimi mwenyewe naisubiri sana hiyo kesho.
Okay. Yeah.
Anasema wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema,
Yeah. Bali wafundishao mema.
ili wawatie wanawake vijana akili.
Wanawake vijana.
Ndio.
Manake hawa ni wakina mama.
Ndio.
Tulianza na idara ya wakina baba, tukaja na idara ya wakina mama.
Ndio.
Wakina mama wakishasimama kwenye utakatifu, kwenye kutokusingizia, kwenye eneo la kuwa watii, wakimaliza wao kusimama vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wakina mama hawa inaonekana walikuwa wanagonga sana mvinyo, wakaambiwa wasiwe wenye kuzidisha nini?
Mvinyo.
Mvinyo.
Ndio.
Mara baada ya wao kusimama vizuri, wakawatie maneno, wakawafundishe wakina mama, I mean wanawake vijana.
Ndio. Ndio.
Sasa tunazungumzia wakina dada.
Ndio.
Okay, let's go.
Anasema wenye kuwatia wanawake vijana akili wawapende waume zao.
Wawapende waume zao. Kitchen party hiyo.
Alafu ndio.
Hiyo ni kitchen party kabisa.
Anasema wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao.
Na kuwapenda watoto wao.
Ndio. Anasema na kuwa wenye kiasi,
Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao,
kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
Ndio.
Hapo ameenda zaidi ya kanisani.
Ndio.
Tunaamini kanisa zuri linaanzia nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo Paulo alikuwa anajaribu kumwambia Tito, hawa wanawake wazee wawatrain, wawafundishe wanawake vijana namna ya kuishi na waume zao.
Ndio.
Katika tafsiri nyingine anajaribu kusema kanisa likikaa vizuri nyumbani, automatically kanisani pako vizuri.
Okay.
Kuna ule msemo mmoja wa Kiingereza unasema charity begin at home.
Okay.
Utu wema. Nilikuwa nasoma historia ya jamaa mmoja anaitwa Thabo Bester. Ni story of course ambayo imetrend.
Ndio.
Jamaa ni jambazi kutokea pale South Africa, na juzi kati walimkamata kutokea huko Tanzania, Arusha. Sasa nikawa nasikiliza baadhi ya makala ambazo zimeandaliwa na kakaangu mmoja na mheshimu sana kwenye eneo la utangazaji, anaitwa Skywalker.
Ndio. Okay.
Fredrick Bundara alikuwa anatangaza kipindi fulani zamani sana, kinaitwa Sintosahau cha RFA. Ya, nafikiri wale wasikilizaji wa redio tokea zamani vindakindaki kama wengine sisi tunamfahamu vizuri Fredrick Bundara.
Ndio.
Akawa sasa ndo msimuliaji wa hizo makala.
Ndio.
Anasema jambazi huyu amekuwa jambazi wa kimataifa na very international jambazi. Ni kwa sababu ya vitu alivyokuwa anafanyiwa kipindi alivyokuwa yuko mtoto.
Okay.
Alikuwa anaishi kwa bibi yake, na kipindi alivyokuwa anaishi kwa bibi yake alikuwa anateseka, walimlawiti alivyokuwa yuko mdogo. Kwa hiyo kuna matendo fulani alifanywa aliyokuwa yako mdogo, yale ndio alimtengenezea bezi ya yeye kuwa hivi alivyo leo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo Tito anaonywa na Paulo alieleze kanisa la Krete kwamba home is everything.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Okay.
Aliwahi kuzungumza mtumishi mmoja wa Mungu na mheshimu anaitwa Pastor Epafrodito, akasema dunia ya kwanza ya mtoto ni nyumbani kwao.
Ndio. Ndio. Okay.
Dunia ya kwanza ya mume na mke.
Mm.
Ukiona mwanaume yuko nice, yuko vizuri duniani huko, ni kwa sababu nyumbani yuko treated vizuri.
Mm. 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 Okay.
Ukimwona mwanamke yuko nice vizuri huko duniani, ujue kwa sababu nyumbani anatreatiwa vizuri.
Mm. Okay.
Ukikutana na mtu na stress, ukikutana na mtu yuko vibaya, ukikutana na mtu hayuko vizuri, usitafute tu straight kumlaumu, lakini angalia home pakoje.
Mm. Okay.
Na ndio maana wanawake waliokuwa wazee kipindi hiki waliambiwa wakae na mabinti, wawafundishe namna ya kuwapenda waume zao, namna ya kuwatunza watoto wao, namna ya kufanya kazi za nyumbani.
Mm. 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 Okay. Mm. Ndio.
Tunaona mabinti leo, kuna binti mmoja nafikiri hata nikizungumza watu wengi wanajua, yule ambaye alikuwa anahojiwa na vyombo fulani fulani vya habari, akasema hajui ugali, hajui namna ya kusonga ugali.
Tayari.
Na alivyoulizwa ingredient za kusonga ugali, badi enough alitaja mpaka na chumvi. Nilishangaa sana, I was real surprised kwamba ni binti almost nafikiri ni above 18, nafikiri ni miaka 18, alafu hajui namna ya kusonga ugali.
Mm. Mm. Ah, tayari.
Aliulizwa habari za kufua, akasema mimi kwetu tunatumia washing machine.
Mm.
Sasa mimi simsemi mtoto, lakini ni malezi.
Ndio. Mm.
Unajua mimi na wewe leo hii Malogo tumelelewa katika mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine yametufanya tumekuwa very strong.
Ndio. Mm.
Mfinanga leo kwenye kulima nitalima, japokuwa watu wengi nikiwaambia mimi leo nalima wanaweza wakagoma kwa sababu wanaangalia cover la nje, hawaangalia kilichopo ndani.
Mm. Watakataa. Eh. Ndio, ndio.
Umeona? Yeah.
Mm.
Haya maisha mengine tuliyapata tu mara baada ya kukutana na Kristo Yesu wa msalaba, lakini kiuhalisia ziko hustling nyingi ambazo tulikutana nazo na tulikuwa tunaona vile vitu ni vibaya, lakini leo hii mimi vimenijenga, wewe Malogo vimekujenga, vimetutengenezea namna nzuri.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Kabisa. Mm.
Kwa hiyo hapa Paulo alikuwa anajaribu kumwambia Tito, tukianza kusolve migogoro ya nyumbani ni rahisi zaidi kupata kanisa lililo bora zaidi.
Mm. Yes.
Hakuna kitu kibaya katibu wa kanisa anakuja na stress za mke wake, alafu mnampa anasoma matangazo pale kanisani.
Oh, hatari. Mm, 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 mm.
Kabinti ka watu kameshachezea bakora za kutosha, mnaenda mnakapa microphone, tuimbishie pambio la kuabudu.
Ah.
Mnaabudu nini hapo?
Hiyo ni hatari.
Ni hatari kubwa sana.
Mm, mm.
Umeona? Mimi ninasemaga wazi kama mtu maisha ya nyumbani. Niliwahi kusoma kitabu kimoja cha mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin.
Ndio.
Akawa anasema maneno haya, akasema ukitaka kumjua Mkristo wa kweli nenda nyumbani kwake.
Mm. Okay.
If you want to know the real Christian, go at his or her home.
Yes. Okay.
Nenda kaka nyumbani.
Mm.
Kanisani kila mtu mtakatifu blaza. Hata anayevuta sigara hawezi kuja kuvutia sigara kanisani kwamba mchungaji yuko kule mbele Yesu akasema hapana.
Eh. Mm.
Wala hawezi kuja na pombe akanywa kanisani.
Haiwezekani. Ndio.
Kanisani everybody is holy.
Mm.
But when you go back to home, then we know the real picture of you.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Tutakujua kama ni mlopokaji, tutakujua kama ni msengenyaji, tutakujua wewe ni mtu wa namna gani, not within the church but outside the church.
Mm. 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 Okay.
Na hapa ninazungumzia kanisa jengo, nazungumzia kanisa mtu.
Okay.
Tukiingia kwenye jengo linaloitwa kanisa, wote ni watakatifu.
Ndio. Mm.
Hata mtu aliyetoka kuzini na kunywa jana akiingia kwenye jengo la kanisa ana become holy.
Mm. Okay.
Lakini je, maisha unayoishi mara baada ya kutoka kanisa yanafananaje?
Mm.
Ndicho kitu ambacho Paul alikuwa anadili nacho, kwamba wanawake, mabinti, manake anatumia hapa wanawake vijana, manake ninaweza nikasema mabinti.
Ndio. Ndio. Mm.
Kwa hiyo mabinti wafundishwe kuwapenda waume zao, kuwapenda watoto wao.
Mm. Ndio. Mm.
Leo hii kuna wadada wanazaa watoto, mtoto hajamaliza hata mwezi, hashughuliki kumuosha akijisaidia, ashughuliki sijui kumbadilisha pampasi, ashughuliki yani kila kitu ni dada, dada chukua mdogo wako, dada afanya vile, dada yeye ni dada, dada, dada.
Ndio. Mm. I see. Mm. Mm. Mm.
Unakuta mtoto anakuwa na bondi na mfanyakazi kuliko mama mtu.
Mm. Mm. Wow.
Mimi kabla sijaanza kuwa typical kwenye haya ninayofanya leo, niliwahi kuaga mwalimu.
Mm.
Mimi ni mwalimu of course. Mimi ni mwalimu by professional.
Ndio, ndio. Yes.
Nimefanya Bachelor of Art with Education, I'm a teacher.
Mm.
Nilikuwa nafundisha shule moja hizi za nursery.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunapita njia na nyumbani na kwenye nyumba za wazazi kwenda kuwachukua watoto.
Mm. Mm.
Tukawa tunaenda kwenye nyumba moja, nilikuwa nashangaa na nikasema I hate these things to die.
Mm.
Mtoto, yani tumeenda tunamchukua mtoto, yuko dada na yuko mama.
Mm. Ndio. Eh.
Mtoto ni mdogo. Kwa hiyo kuna ile crying, analia, ni anataka abaki nyumbani.
Mm. Mm.
Kipindi analia asemi nataka kwa mama, namtaka mama.
Mm.
Mtoto analia anasema namtaka dada.
Oh.
Na mama sio kwamba dada yake ndio yuko hapo, mama yake na dada yake wako hapo.
Mm. Wapo wote. Aise. Kwa dada alishakabidhiwa kama mwanae.
Dada alishakabidhiwa kama mwanae.
Aise.
Sasa huku ndo skendo nyingi zinaanza, kwa sababu hao watoto wanaachwa na labda na wababa ama na wajomba zao na wakina nani na ndugu zao wa kiume.
Mm. Mm.
Ndio unasikia baadaye mtoto kalawitiwa, mtoto wa kiume.
Mm. Mm.
Baadaye unasikia mtoto wa kike kafanyiwa hivi. Kwa sababu gani?
Mm.
Wadada waliozaa wamekosa muda na watoto zao. Ndio maana Tito anamwambia hey, tell them wapate muda wa kukaa na hawa watoto, kuwalea watoto, lakini wafanye kazi.
Mm. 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 Hapo mwalimu, kwenye hichi kizazi na nasikiaga hizo zipo mambo kitchen party zinafanyika, na hayo mambo inawezekana siku hizi hayapo au namna gani?
Yeah. Baba, kitchen party zipo kwa sababu hii ni scenario ya kitchen party kwa wakina mama watu wazima kuwafundisha mabinti zao.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni scenario ya kitchen party.
Mm.
Ninakubaliana nayo 800% kabisa.
Mm.
Ninakubaliana na iko kitu kwamba ni kitu cha kitchen party.
Ndio. Mm.
Lakini kitchen party vya siku hizi, kaka mkubwa, watu wanachofundishwa ni kuhusiana na matendo tu ya ndoa.
Mm. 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 Okay.
Mume umfanyie hivi, mume umfanyie vile, mume umfanyie vile.
Mm. Mm.
Yaani kinachodili mtu anafundishwa, okay, ngoja niongee openly.
Ndio. Mm.
Kikubwa kinachofundishwa kwenye kitchen party za siku hizi ni sex.
Ndio.
Kikubwa ambacho kiko kwenye kitchen party cha siku hizi, umependeza kiasi gani, shughuli yako umejaza watu kiasi gani.
Mm. Mm.
Lakini hukuti vicheni vipati vichache sana ambavyo vinafundisha haya ambayo Biblia inatuambia.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna mdada, kama kuna mama kwenye grupu yetu akitaka kumfundisha binti yake habari za kitchen party, aje kwenye kitabu cha Tito.
Mm. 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 Ndio. Mm. Wow, nimependa sana hii.
Barua ya Paulo kuja kwa Tito imebeba ujumbe ndani ya kitchen party.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Wadada wanaoolewa ambao wako kwenye majumba wanaandaliwa kwenda kuolewa wafanye nini kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya waume zao, kitu gani cha kufanya?
Mm. Yes. Mm. Mm.
Biblia imezungumza.
Okay.
Tuendelee mwalimu.
Sawa. Shule hii imekuwa nzuri sana.
Imekuwa nzuri kwa kweli. Yeah.
Anasema hivi, vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu.
Naam. Hapo anatakiwa awaonye vijana wa kiume kwanza wawe na kiasi.
Ndio.
Lakini anamwambia vijana wa kiume wawe na kiasi. Biblia inapozungumza habari ya kiasi, tunaweza tukasema it's kind of thing, tunazungumza habari ya balancing.
Mm.
Ulikuwa unanifundisha kitu ambacho ulikuwa umejifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Andrew Wommack.
Ndio.
Amefundisha balancing of faith and grace.
Ndio.
Msawazo.
Mm.
Balance Kiswahili sijajua nikitumia msawazo, ya msawazo kati ya neema pamoja na imani.
Yes, hilo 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 msawazo. Mm.
Akasema chumvi inatengenezwa na sodium pamoja na chloride.
Mm.
Ukiitumia chloride peke yake pasipo sodium ni sumu inakuua.
Ndio.
Na ukitumia sodium peke yake pasipo chloride ni sumu vile vile inakuua.
Mm.
Sasa ili sumu na chloride isilete shida mwilini mwako na upate kitu kinachoitwa chumvi kikutumie, ukitumia vizuri kwenye maisha yako, ni lazima uviunganishe vyote. Kwa nini? Kwa pamoja.
Mm.
Kiasi maana yake ujue nini cha kufanya, wakati gani wa kufanya, na unafanya kwa namna gani, na unafanya kwa jinsi gani.
Mm. Okay. Mm.
Maana yake ni kuenenda sawasawa na hali iliyokuwa stahiki kwa Mungu juu mbinguni, lakini na kwa wanadamu wenzako.
Mm. Okay.
Umeelewa mpaka hapo mwalimu, eh?
Ndio, ndio.
So from that point Tito anaambiwa waambiwe vijana.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tumeenda kwenye idara ya vijana wa kiume.
Mm. Mm.
Tumetoka kwenye idara ya vijana wa kike, tumeingia kwenye idara ya vijana wa kiume kwamba they must have hiyo kiasi, lazima wawe na kiasi.
Ndio. Ndio.
Lakini anawaambia sasa, Paulo anamwambia Tito, anamwambia mambo haya yote yatakuwa na maana kubwa sana endapo wewe mwenyewe ukiwa kielelezo.
Mm. Okay.
Hem, soma huo mstari.
Anamwambia hivi, katika mambo yote ukijionyesha
Ukijionyesha, showing up.
wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema,
Wewe mwenyewe kielelezo. Wewe mwenyewe kwa hapo hapo, wewe mwenyewe kuwa nini?
kielelezo.
Kielelezo.
Mm.
Being an example to whom you are leading to.
Mm. Okay.
Kuna moja ya theory za katika leadership wanasema leading by example.
Okay.
Yaani kuna vitu unavifanya Watu wanafanya kwa sababu wamekuona umevifanya, sio kwa sababu umewaambia wafanye.
Ndio. Okay. Wafanye, okay.
Psychology inatuambia mtoto anajifunza 25% kwenye yale mambo ambayo mama yake anamwambia afanye au baba yake anamwambia afanye. 75% mtoto anajifunza kwa baba yake na mama yake nini wanafanya.
Okay.
Manake what you are doing is very important more than what you are saying.
Okay.
Maneno yako yanaweza yasiwe na tija kubwa kuliko kile unachokifanya. Ndio maana unajua Yesu alikuwa na, oh, mimi ni mwana wa Mungu, mimi mwana wa Mungu, mimi na nguvu, sijui na nini. Akajisifu, watu wanamwangalia tu. Sifu sifu anaangalia tu. Baadaye akaja kugundua, kumbe natumia nguvu kubwa sana kujitetea. Akasema sasa, you don't believe I'm a son of living God. Nyie hamuamini kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Lakini hata hizi
Kazi zinajieleza.
hizi mkiziangalia zinaonaje? Watu wanaangalia kweli jamaa ana propaganda nyingi. Mimi ni mwana wa Mungu, sijui naweza nikalivunja hekalu siku tatu na siku ngapi sijui nikafanya. Kweli propaganda ni nyingi, maneno yake ni mengi. Lakini hizi kazi zinaweza zikamtambulisha kwamba he is a son of living God.
Ndio.
Kwa hiyo Paul anamwambia Tito, kwenye maelekezo haya niliyokupa yatakuwa na maana na tija kubwa kama nawe utakuwa a doer more than a sayer.
Okay.
Ukiwa doer wa hiki ninachokueleza na hiki ninachokuambia ukawaambie na wewe ukikifanya, maana yake ina sound great.
Ndio. Okay.
Niliwahi kualikwa kwenda kuhubiri semina ya viongozi mahali fulani. Ni kama mwezi mmoja uliopita.
Ndio.
Walikubaliana wafike saa 4 kwenye eneo ambalo tulikuwa tunafanyia uongozi. Kiongozi wao akafika saa 3:30. Niliona alikuwa na nguvu kubwa sana ya kuwaonya waliochelewa, kwa sababu alisema saa 4, yeye akafika saa 3:30 kuhusiana na swala la muda. Nikawa najiuliza, what if kama yeye angekuja saa 4:30 instead of saa 4? Lazima angeza, mwamba mwenyewe kachelewa, sisi tunawahi tufanyeje? Kwa hiyo tunasema leading by example.
Yes.
Let's go.
Okay. Haya, alafu anasema na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu.
Okay. Okay. Sasa umeona mfano wa leading by example.
Yes.
Anamwambia uongoze kwa mifano na maneno ambayo ndani yake yamejaa hekima, ili mwenye kupinga. Brother, kwenye haya maisha kuna watu wako steadify kwa ajili ya kukupinga tu.
Okay.
Niliwahi kuzungumza moja hapo, amini clip ambazo nimeziandaa, aina 5 za watu ambao wanapita kwenye chapisho lako.
Ndio.
Kaka, kuna watu wakija kwenye Instagram page yako wanaangalia what's wrong. Only that. Wewe vaa vizuri, jione umeshine vya kutosha. Ukikutana naye lazima atakupa tu comment. Kaka, hiyo tai haiendani na hiyo suti. Yani these are criticizers people. They are there. Kwa hiyo Paulo anamwambia Tito, ukitembea sawa na kile unachokisema na ukakifanya kile unachokisema, kitakupa advantage kubwa, hata wapingaji watakosa.
Ndio. Ndio.
Unajua Yesu alisulubiwa pasipokosa kwa sababu alitafuta everywhere.
Ndio.
Pilato akasema mimi sioni kosa kwa mtu huyu. Maana yake they used to search everywhere kwamba kipi kipo, kipi kipo, kipi, wakakosa kabisa. Ndio maana Paulo anamwambia Tito, anamwambia alo, tembea vizuri kwenye unachokisema, kwenye unachokizungumza, kwenye unachokifanya, ili wale wapingaji usiwape maneno ya kusema.
Okay.
Hata makanisani kwetu huko blaza, kuna watu wanasubiria tu leakage itokee. Utakuta mtu, sadaka za wiki iliyopita ilikuwa hivi hivi, hii imeenda wapi? Na wanaojaji hayo mambo walio wengi sio watoaji.
Hawatoi.
Wanaojaji masuala ya sadaka kanisani, 99% I've been in the church, nimekuwa kanisani tangia nikiwa na miaka 5 6.
Ndio.
Tangia sijaanza kuwa mtumishi nilikuwa mzinguaji tu na maisha yangu mengine ya kizunguaji kabla sijaokoka kumjua Kristo Yesu wa msalaba.
Kulikuwa na pilinge nyingi.
Trending inanionyesha ya kwamba 90% ya watu wanaozungumzia habari za sadaka kanisani sio watoaji.
Yes.
Wanaofuatilia mapato imekuwa hivi, imekuwa hivi, hivi na hivi, sio watoaji, ni wapingaji. Yaani watu ambao watakuja, yaani kuna watu ni wapingaji bro, iko unatakiwa ujue kwenye maisha.
Wow.
Lakini mimi I love these people kwa sababu hao watu ndio wanaotupa push sisi tuendelee na maisha.
Yes. Kabisa.
Yaani kuna mtu hapa anaweza kwambia hivi leo mna discuss kitabu cha Tito. Tito hakina mafunuo iko Bwana, kwa nini usiende kwenye kitabu kama cha Matendo ya Mitume ili uone matendo makuu ya Mungu? Ili mradi tu apinge, yani ili mradi tu atatafuta tu kisababu. Kuna mmoja alienda kwenye page ya Instagram akaandika, mbona mnachagua vitabu rahisi rahisi?
Nilimuona.
Ulimuona yule jamaa eh? Nikamwandikia chini nikamwambia, bro, mimi ninakupa, sikupi kitabu cha Tito, cha Yona. Nakumbuka kiko kitabu cha Yona.
Yes.
Nikamwambia kitabu cha Yona kina sura 4 ambacho sisi tulikaa wiki 2 kukisoma na kukijadili. Mimi wewe ninakupa kitabu cha Philemon chenye sura 1 na mistari isiyozidi 16. Iko hapo kwa maana nacho, alafu tutafsirie. Lakini kwa sababu tu ni mpingaji, yani yuko anaongea tu, anaongea tu, anazungumza tu.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo going with what you say, with what you do, kinakuwa hakina ukakasi kwa wanaokutafuta. Kwa sababu kuna wengine they are after you, wengine wako nyuma wanakufuatilia kwenye kile unachokifanya. By the way.
Kwa maana hiyo mwalimu, tuyaishi tunayoyahubiri Okay.
kabisa. Mimi nawaambiaga watu, I won't preach if I won't live. Nikikuhubiria habari ya imani, I'm living by faith.
Okay.
Malogo, mimi I've been living with faith since day one. I know the Christ of msalaba. Mimi namjua Yesu wa msalaba. Malogo, mimi naishi kwa imani.
Ndio.
Natembea kwa imani. Since day one, namfahamu Kristo Yesu wa msalaba.
Yes.
Kitu ambacho watu wengi they doesn't know. Kwa hiyo nikifundisha imani, I know what is faith.
Okay.
Nikifundisha kuhusiana giving, I know what is giving.
Okay.
Mimi principle yangu ni hii, sifundishi kitu ambacho sifanyagi.
Ukiishi.
Kitu ambacho sikiishi mimi sifundishi. Siwezi kukwambia ukifunga Mungu anakutetea, alafu mimi sifungi. Ever. I won't do that thing. Kuna mafundisho mimi mtu ananifuata, anambia, bro, why don't you teach this? Naambia no, sija qualify bado kufundisha hiyo kitu. Alinifundisha Myles Munroe. Mimi mmoja wa watu walioni motivate nyakati za mwanzoni kabisa 2016 alikuwa ni Myles. Myles aliandika kitabu kuhusiana na character. Kitabu kinaitwa Power of Character. Akasema, this book I offer my life to you. I've been using 20 years to write this book. So this is not just a theory. This is my life. Haya ni maisha yangu, ninakupa wewe. Kayasome. Manake anasema si zungumzi imagination stuff.
Okay.
Nazungumza mambo ambayo yapo, nimeyaishi, nimekaa nayo. Since that day kuna vitu sivifundishi.
Okay.
Kuna mambo huwezi kuyakuta na wafundisha. Kwa sababu ninajua kufundisha jambo unaolifanya kwanza linakuwa lina impact kubwa.
Yes.
Ukiifundisha imani while you living by faith, utatamani upae. Ukiifundisha grace, neema ya kimungu, while you living by the grace, utatamani upae. Kwa sababu you teaching what you know, what you live, what you experience.
Okay. Ndio.
Lakini kwanza ukifundisha kitu ambacho ukiishi, kwanza kuna kupwaya.
Ndio.
Nilikuwa namsimulia Beda leo kwenye interview, nikamwambia niliwahi kwenda na baba yangu wa kiroho somewhere miaka kama mitatu miwili nyuma, tukafika, of course yeye ndo alikuwa na session peke yake, lakini akaniambia, my son, wewe anza fundisha, omba na watu, alafu mimi nitakuja kufundisha baadaye.
Ndio.
Kipindi hiko sikuwa loaded, hata sasa bado siko loaded. Lakini sasa hivi angalau sio sawa na miaka mitatu nyuma iliyopita huko. Kwa hiyo nikasimama nikafundisha, akanisikiliza, nikaombea watu. Baadaye akaja akafundisha, akaniambia tulipomaliza ile kongamano, akaniambia kesho tukutane ofisini. Akaniambia, mwanangu, jana ulikuwa unapwaya. Nikamwambia nilikuwa napwaya maana yake nini? Nikasema ulikuwa utoshei, maneno yako yalikuwa yajajaa. Na akaniambia, you know what? Ulichokuwa unakifundisha it wasn't within your zone, hakikuwa ndani yako. Maana yake ulikuwa unafundisha kitu ambacho wewe ukiishi.
Kiishi. Okay.
Kwa hiyo watu wakikisikia wanasikia kama stories. Unajua leo hii ukimchukua Nelson Mandela afundishe habari ya redemption, ukombozi wa nchi, anaifundisha vizuri sana.
Yes.
Ukimchukua Julius Kambarage Nyerere umwambie fundisha habari namna mtu anavyopaswa kuipigania nchi yake, he can teach you very well.
Yes.
Kwa sababu gani? He used to live. Kwa nini ministry nyingi haziweki? Watumishi wengi walio hii wanaofungua ministry na kufanya ministry, they don't teach what they live.
Okay.
Kwa hiyo ukisimama TD Jakes is one of my role model.
Ndio.
Anasemaga, anatumiaga neno tenacity, ujazo.
Vijana wengi leo hii wanahubiri mahubiri ambayo ni mepesi because they don't live with them.
Okay. Nachukua notes za mtu.
Amechukua notes za mtu, kasoma kwenye kitabu cha mtu. Yes, katai kujifunza kupo. Lakini because he just grab it from somewhere. Na kwa sababu ana presentation skills nzuri, kwamba anaweza akatumia body language, anaweza akaenda huku na kule, ana ABC za public speaking, but what he speak, my God, my Lord, haitoki kwenye moyo.
Ndio. Ndio.
Niliwahi kuzungumza na moja ya speakers wazuri sana, sitaki kumtaja hapa kwa sababu bado tunafanya naye mazungumzo, yuko ndani ya nchi, yuko Marekani, bado tunafanya naye mazungumzo, kitu kizuri kinaweza katokea. Akasema when you communicate, make sure you communicate with people not from his mind, communicate with people from their heart. Zungumza nao kutoka kwenye mioyo ya kwao. Na ndio maana the same message anaweza akaja kuhubiri mtu mmoja, you don't feel anything, lakini the same message akaja mtu mwingine akaigonga hiyo ngoma na ikakuingia ndani.
Okay.
Ministry nyingi za vijana wa kileo they won't work na hazitakaa zifanye kazi milele mpaka Yesu anarudi. What they teaching, what they sing, wanachokiimba hakina mashiko.
Yes. Mtu anaweza akatoka anakuimbia Yesu anaweza, alafu anatoka nje anaanza kulalamika maisha ni magumu.
Yesu anaweza. Maisha ni magumu. Yani kile wanachokiimba na kile wanachokihubiri na kile wanachokisema, as long as they don't live, we don't see the power within.
Okay.
Hatuwezi kuiona nguvu ya ndani. Wewe huwezi ukalala na msichana usiku mzima, huwezi ukalala na mvulana usiku mzima, alafu asubuhi tushike mic, Yesu anaweza. Tutasikia tu skills za kwamba umetetemesha sauti, tutasikia sijui wanaita run and riff, umepanda umeshuka. Hatutaona any manifestation of God because you doesn't know. Hujui kile unachokizungumza, hujui kile unachokihubiri, hujui kile. Nilienda kuhubiri siku moja Songea, kijana mmoja akaniambia, mwanangu ulikuwa unahubiri yani kama Yesu mwanao, kama mshikaji wako kabisa wa karibu, yani kama unamuona hivi. Nikamwambia, no, I know the man. I met with the man. Mimi nimekutana na Yesu 2006, naokoka. Kristo anafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu 2006. So through the way 2006 Malogo tunazungumza leo ni 2000 na ngapi? Na 23.
23.
It's almost 17 years kama sijakosea.
Yes.
Mimi nina F hesabu form 4. 17 years, miaka 17 I'm walking with Christ.
Wow.
Sasa nitashindwa kumuelezea Yesu wa msalaba? Lakini kuna mwamba fulani kaokoka, na mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, kajua kuvaa suti vizuri, kamwangalia Abati Angel, kamwangalia Pastor Chris, kamwangalia sijui moja mbili tatu, kasoma vitabu viwili vitatu, anakuja Uamsho Ministry. Unajua kuhubiri sauti.
Hatari.
Kuhubiri sauti. Nani amekwambia kuhubiri sauti? Au kuhubiri kuvaa suti? Suti zingekuwa zinahubiri, marais wangekuwa wahubiri wazuri sana. Unafikiri kama suti zingekuwa zinahubiri, marais wangekuwa wahubiri wazuri, mawaziri, wabunge.
Ndio.
Maanake wenyewe suti kwao ni kama dressing code ya maisha.
Yes.
Lakini preaching, singing inakuwa na nguvu pale mtu anapoamua kuishi kile anachokihubiri. Ndio maana Tito anamwambia Paul, Paul anamwambia Tito, anamwambia Tito, mwanangu, tembea na kile unachokisema, tembea na kile unachokihubiri.
Okay.
Na kinachowakosi watu wengi hata leo hii kwenye huduma tulizokuwa nazo, tuna watu wako very talented lakini they never go on kwa sababu kile wanachokihubiri sicho wanachokiishi, hakina nguvu, hakina mashiko. Si magazeti yako tunayo blaza, tuna faili lako tunalo kaka, kwa tunakuangalia tu unavyojihusisha pale mbele. Unamhubiria mtu mwingine anajua kabisa yule leo, kwa sababu mmetoka naye kulala chumba moja, ni demu tu umetoka naye, umemchukua umemweka ndani namna gani vipi, kwa akikuangalia anaona na boxer kaifua yeye, kainyosha yeye, na sio mke wako halali. Wewe uko busy pale, hey, hey, oh, kuangalia sasa ile boxer hivi si vinyuzi vilikuwa vishaanza kuachia, anavyonyanyanyonyo miguu itavunjika ile boxer, itakatika ile. Unaona? Unaona? Kwa sasa unajua hakuna kitu kibaya if you are preaching, if you are singing, if you are doing anything, alafu hutembei na kile unachokisema.
Kwa hiyo hapo tunamaanisha maisha ya siri ambayo hatuyajui ndio yanatakiwa yamtambulishe zaidi ya yale ambayo tunayajua.
Niliwahi kuzungumzaga moja ya clip moja.
Kwenye hiko ulichokisema, nikawaambia Mungu kabla hajamwambia mtu nenda, kwanza anamwambiaga njoo.
Mm. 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 Mm.
Public life inakuwa sponsored, inakuwa powered with private life.
Mm. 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 Okay.
Malogo, mimi na wewe tunachozungumza tulikaa kwanza hivi.
Ndio. Mm.
Unajua watu wakizisikiliza hizi audio wanafikiri ni kwamba tumechukua maharage na ugali tumegonga vizuri tumeshiba, unajua na juisi za maparachichi tumekunywa, sasa tunajipepea na feni na tunaanza kuongea.
Mm. Mm.
Lakini this stuff is bro, we have been reading, tunasoma, tunaangalia wenzetu wamesemaje.
Mm. Mm. Ndio.
We take some times.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza ukarekodi ukafikiri nika audio ka dakika 5 na ukajua tu hawa washikaji wamemaliza.
Mm.
No, lakini we take some times.
Yes.
Tunakutana na terminology humu ndani, tunakutana na visa humu ndani, na visa vingine Biblia huwezi kuchomoka tu na Tito peke yake ukaondoka naye.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana sometimes tunatamani kuwapa watu utangulizi kwamba utangulizi uko hivi, sijui Krete ilikuwa hivi, sijui Krete ilikuwa hivi.
Mm.
What we doing behind the scene?
Ndio.
Tukija tukirekodi aka ka audio ka dakika 10, 15, 20, mtu anaweza akaona da washikaji wanafanya kazi nyepesi sana, lakini there is hustling, there is a toiling yuko behind the scene.
Hehe. Mm. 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 Mm.
And that is what makes us to be the way we are.
Mm.
Jana nimepokea message kutoka kwa mtu mmoja yuko Uingereza.
Ndio.
Ananiambia, not Uingereza, yuko Marekani, Minnesota, Minneapolis.
Mm. Mm.
Ananiambia alisikiliza audio ya Yuda kama sikosei.
Mm.
Yuda anatuzungumza habari za malaika. Anasema alivyokuwa anasikiliza ile audio tunafundisha malaika, nguvu za Mungu zilishuka.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Fikiria ni ka audio.
Mm.
We were not preaching, kwa sababu preaching is quite different from teaching.
Mm. Mm. Mm.
Preaching mara nyingi ndani yake imebeba moto, mtu ashawaka, lakini teaching it's a calmness way, ni namna fulani hivi ya kushuka.
Mm. Ndio. Mm.
Umeona?
Mm.
Akasema the moment I heard you teaching about angels, I feel the power of God within us.
Ndio. Mm.
Kwenye kile chumba anasema nilikuwa nimeweka kwenye sauti kubwa, tunasikiliza watu kama 4 5 wanasikiliza watu kwa pamoja. Anasema nguvu za Mungu zikatushukia, tukajikuta tunajisikia hamu ya kuanza kuomba.
Wow.
Lakini unakumbuka tulivyopambana kwenye malaika?
Ah, mapambano yalikuwa mengi.
Unakumbuka namna ambavyo tumepambana kwenye malaika?
Mm.
Si tu kwamba tulikuja na knowledge zetu, tulimsikiliza huyu, tukasoma kwa yule, tukaingia kwa kule, tukaingia kwa kule, mwisho wa siku tukapata kitu.
Mm. Lakini hapo hapo pia huo huo ushuhuda wa malaika pia ninaye mjomba wangu pia yupo humu humu ndani.
Okay. Okay.
Naye pia wakati anasikiliza kuna vitu ambavyo na yeye amepata.
Amepata.
Kuna namna ambavyo hadi akabidi anipigie simu aniulize baadhi ya vitu kwamba kwa kweli kuna vitu nilikuwa sijui lakini sasa hivi nimevifahamu.
Okay. Amefahamu.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo mapambano yale ambayo tulikuwa tunayafanya sisi inawezekana tuliona kawaida, maana aliniambia amefundisha kwa muda mrefu hilo somo, lakini kuna baadhi ya vitu.
Yeah. Kuna vitu amekutana navyo vingine ni vipya.
Yes.
Ndio maana nasema public life is what determined by private life.
Mm. Mm.
So ukizungumza vitu kama hivyo, mtu anachukua tu hiyo anaondoka nayo. Yani unajua ni rahisi sana kwenda kwenye status everywhere ukaandika public life is determined by private life, unajua ile ukajimwambafai ukajimwambafai ukajimwambafai.
Mm. Mm.
Lakini bro, in reality generation yetu ni watu wazuri sana kwenye kuongea, na siku hizi tuna means nyingi za mtu kufikisha ujumbe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni rahisi sana akajirekodi tu akakuwekea, akajirekodi. Ndio maana tuna wimbi kubwa la watumishi, lakini kiuhalisia ndani yao sio walioitwa, wamejiita.
Mm. Okay. Mm.
Tusonge mbele ndugu yangu.
Okay. Haya, anaendelea kusema hivi: watumwa na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasio wenye kujibu, wasio waibaji, bali wauonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote.
Watumwa na watii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasio wenye kujibu, wasio waibaji. Mozi. Kwa hiyo kumbe tunavyofanya mambo haya yote tunayapamba.
Mm.
Paulo anasema sisi ni barua tunasomwa.
Mm.
Mimi hapa ninapoishi, aliwahi kuja baba yangu mkubwa hapa. Alivyofika hapa tulikaa naye kama almost kama mwezi hivi.
Mm. Mm.
Alitokea mkoa Musoma, kaja hapa kakaa kama mwezi hivi.
Mm.
Sasa kwa sababu ni aged, ni 60 plus, ni miaka 60 na kuna wazee wazee wako hapa, kina mzee Monyo wale, kina mzee nani wako hapa, umeona eh?
Ndio. Mm. Mm, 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 mm.
Kwa hiyo akawa anaenda.
Mm.
Kwa hiyo alivyokuwa anaenda, story alizokuwa anazipata kuhusiana na mimi, anarudi ananiambia I'm so proudful.
Mm.
Wanakuzungumzia vizuri, wanasema huyu jamaa ni mchungaji, jamaa anaishi vizuri na watu, huyu jamaa hata akipita na gari anashusha vioo, anasalimia watu.
Mm. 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 Ndio.
Yani mimi I was took them just normal thing, kitu cha kawaida, lakini wanamwambia Kweli wokovu upo.
Mm, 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 mm. Mm.
Huyu dogo tulikuwa tunaamini vijana hawaokoki, lakini huyu dogo kaokoka.
Mm. Mm.
Kumbe unachokifanya na unachokitenda si tu kwamba ni faida yako wewe, unapamba mafundisho ya Mwokozi wetu Kristo Yesu.
Ndio. Mm. Oh. Oh, wow.
Wewe ukisifiwa ni mbingu zimesifiwa.
Mm. Ah.
Niliwahi kuambia watu mahali nikawaambia, wewe ukifanikiwa Malogo, mimi na wewe tukatoboa, sio sisi tuliotoboa, ni mbingu zimetoboa.
Mm. Ndio. Mm. Wow.
We are ambassadors, sisi ni mawakili, sisi ni mabalozi.
Yes, satire. Mm.
Na kama sisi ni mabalozi, balozi haishi kwa nafsi yake, balozi anaishi kwa nafsi ya nchi iliyomtuma.
Mm. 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 Oh.
We have been sent by heavenly country tuje huku kwenye ulimwengu to present vitu vya mbinguni.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo watu wakikusifia Malogo, watu wakinisifia mimi, watu wakimsifia mtu anayemsikiliza, means the heaven is praised.
Mm. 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 Oh, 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 oh.
Ndio maana Yesu, Filipo akamuuliza Yesu akamwambia, can you show us the daddy?
Mm.
Unaweza ukatuonyesha baba yako?
Mm.
Kwa sababu tumeona ukitueleza bali baba yako, baba yako.
Mm.
Paulo akamwangalia, Yesu akamwangalia Filipo akamwambia, Filipo, umekunywa Keivanti nini? Mbona sikuelewi Filipo? Umeona?
Eh.
Anambia ukiniona mimi umemwona nani?
Mm.
Baba.
Baba. Mm.
Watu hawatakiwi kumtafuta Mungu, watu wanatakiwa wakikuona wewe waone Mungu ndani yako.
Mm. Tumishi. Ah, okay. Ah, hiyo mzee, hiyo nimeichukua kabisa.
Sijui umeelewa?
Hiyo.
People, they are not supposed to find God.
Mm, mm, mm.
Whenever people they see you, they must see God inside of you.
Mm.
And this is why Paulo alikuwa akienda kwenye kuhubiri.
Mm.
Inafika kipindi watu wanasema Mungu, Mungu. Nakumbuka alienda Athens kama sikosei, akafanya miujiza mikubwa sana na akawafanya wale watu waliokuwa pale walikuwa wanajulikana kama miungu akamfuata, wakamwambia hakika wewe ni Mungu.
Mm. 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 Mm.
Paulo akaanguka chini kifudifudi, akavua na manguo yake, akaanza kuyachana chana.
Mm, mm.
Kwa sababu gani? Wewe na mimi ni wawakilishi.
Mm.
Balozi wa Cuba Mheshimiwa Polepole akikaa kwenye nchi ya Cuba sio Polepole tena, ni nchi ya Tanzania ipo kwenye nchi ya Cuba.
Mm. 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 Nchi. Oh. Mm, mm, mm.
Anayenisikiliza sasa hivi yeye ni balozi wa Mungu, na kama he is ambassador of Christ, means wherever you are is Christ inside of you.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana Paul anasema sio mimi tena ninaishi, lakini Kristo anaishi ndani yangu.
Ndio. Mm.
Tangia sasa mtu asinisumbue kwa sababu nimezivaa chapa za Kristo.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Na huo ndo Ukristo.
Mm.
Ukristo maana yake tukikuona wewe hivi tumuone Kristo, tusikuone wewe Malogo.
Ndio. Okay. Wow.
Ndio maana hapa Tito, Paulo anamwambia Tito, anamwambia watu wakitembea sawa sawa na mafundisho wanayapamba mafundisho ya Kristo.
Mm. Okay.
Watu wakimsifia msikilizaji wetu anayetusikiliza, mwanafunzi mwenzetu katika uchambuzi, wakimuona anatembea vizuri katika hekima na busara na kila kitu, they don't just praise himself or herself, but they praise God.
Mm. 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 Oh, wow. Wow.
Umenielewa hapo mtumishi wa Mungu?
Ndio, ndio.
Yep.
Okay, anaendelea kusema hivi.
Maana neema, mstari wa 11.
Mm.
Maana tuingie sasa kwenye neema kuanzia mstari wa 11 hadi ule mstari wa 15 kama sijakosea.
Ndio.
Ehe.
Anasema hivi, mstari wa 11 sasa. Maana neema ya Mungu iwaokoayo
Iwaokoayo wanadamu wote.
wanadamu wote imefunuliwa.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanyaje?
Ndiyo, imefunuliwa.
Imefunuliwa.
Anasema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu, ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Kukataa ubaya, tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka, mafunuo ya utukufu. Tendo mema. Aha.
Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote.
Onya. Asikudharau mtu awaye yote.
Ndiyo.
Grace.
Mm.
Hapo tunaangalia neema kama neema, na tumeentitle kama matumizi mabaya ya neema.
Ndiyo. Ya neema. Ndiyo.
Nataka nizungumze hapa in details kidogo, na itakuwa fupi, ila naamini itakuwa na maana kubwa sana.
Mm. Okay.
Neema ni upendeleo.
Mm.
Neema ni kibali.
Mm.
Neema ni kupewa usichostahili kupewa.
Okay.
Neema Wagiriki wanaita charisma.
Okay.
Charisma maana yake you are given what you were not supposed to be given.
Okay.
Kupewa kile ambacho ulikuwa ustahili kupewa, we call that the grace.
Mm.
Neema shortly ni upendo wa Yesu kwa mwanadamu.
Mm.
Kufa msalabani, kufufuka, kwenda mbinguni kuandaa makao na kurudi tena kuja kutuchukua.
Mm. Mm. Ndio.
That the grace.
Okay.
Na imefunuliwa kwa ajili ya kuokoa wanadamu wote, sio Wakristo.
Wote. Mm. Mm.
Yesu sio wa Kristo, japokuwa anaitwa Yesu Kristo.
Oh. Yes.
Yesu ni kwa ajili ya watu wote.
Ndio.
Ilo watu wanatakiwa walijue.
Ndio.
So grace inapokuwa revealed to people means it is a time for people to receive the grace.
Mm. Mm. Mm.
Waipokee neema ya Mungu.
Mm. Ndio.
Kwa nini nasema matumizi mabaya ya neema?
Mm. Mm.
Kumekuwa na mafundisho ambayo yamewapa Wakristo uhalali wa kutenda dhambi, wakijidhania kwamba neema ipo.
Ndio. Okay.
Kumekuwa na mafundisho ambayo wamewapa vijana confidence ya kuzini,
Mm.
ya kufanya vitendo vilivyo viovu kwa minajili ya kwamba there is a grace, which is typical and big no.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Biblia ituruhusu kwa sababu neema tutende dhambi.
Ndio. Mm.
Paul anauliza kwa sababu neema ipo tutende dhambi? Anasema rasha, anakataa kwa sababu neema imekuja kumtoa mtu kwenye dhambi.
Ndio. Mm.
Niliwahi kuzungumza maneno mahali fulani.
Mm.
Ukiona neema inakufanya utende dhambi, that is not grace.
Mm. Okay.
Neema inayofunuliwa kumwokoa kila mwanadamu, neema inapokuja kwa mtu inakusaidia kufanya vitu vifuatavyo.
Ndio. Mm. Mm.
Kwanza kabisa, neema inapokuja kwako Bwana Malogo na ilipokuja kwangu, nayo inatufundisha kukataa ubaya.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo ukijiona wewe eti mimi nina neema alafu unakimbilia mabaya, that is not grace ya Kristo Yesu.
Mm. Mm. Sio neema, okay? Kwa hiyo ukiona kukataa ubaya ni sehemu ya neema.
Kukataa ubaya ni sehemu ya neema.
Okay, hiyo naweka
Anasema tamaa za kidunia inatusa, kukataa tamaa za kidunia.
kukataa. Okay.
Wewe ukiona eti twende tu tukafanye leo kwa sababu neema ipo itatutunza, Bwana Yesu atatushukia tena, that is not grace.
Mm.
Yaani ukiona neema inakupelekea kuzini, kuseksi, that is not a grace. Ninazungumza wazi, ni injili ambazo watu wengi hazihubiri siku hizi. Tunahubiria tu watu Bwana atakuinua, Bwana no. Ukiona neema inakupelekea kuseksi, hujaoa, hujaolewa, that is not a grace.
Okay.
Kwa sababu neema ya Kristo Yesu inatukataza kukimbizana na tamaa. Ukiona neema ulionayo inataka uwe ulawiti mwanaume mwenzako, umlawiti sijui mwanamke mwenzako, kama wanawake na wanawake wanaweza kulawitiana, I don't know. Lakini ukiona neema inakupeleka kwenye ushoga, ukiona neema inakupeleka kwenye ushagaji, na wale wajinga wakaweka nini ile rainbow, mwale wa mwamvuli, eti mwale wa mwamvuli, ile nini ile unaita alama ya upinde wa mvua, wakizungumza kwamba Mungu mwenye huruma.
Mm. Alama ya upinde wa mvua.
No, huruma ya Mungu haiwezi ikamfanya mtu aende kutenda dhambi.
Yes.
Ukiona eti kwa sababu una huruma ya Mungu, kwa hiyo ikupe kibali cha wewe kwenda kutenda dhambi, hiyo typically no.
Mm. Mm. Yeah.
Nilikwambia Malogo kipindi tuko off camera na off radio na off everything, hivyo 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 off mic.
Mike, yeah. Eh.
Umeona?
Eh.
Nilikwambia ile ya kwamba Mungu alipasua bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakafanyaje?
Ndio.
Wakapita.
Ndio.
Haina maana kwamba bahari imesharudishwa uende tena umwambie Mungu pasua bahari, pasua bahari, pasua bahari, akati alishapasua kwa ajili ya kwako.
Kwako. Wow.
People, they are using very bad grace of God.
Mm, mm, mm.
Tuna kizazi kizinifu kikubwa kipo ndani ya kanisa.
Mm.
Na ninazungumza haya kwa sababu ninajua mimi ni mtumishi, ninaelewa tuna kizazi cha kizinifu kikubwa sana kiko ndani ya kanisa, na wameaminika, wamepewa majukumu makubwa.
Mm, mm. Ndio. Mm.
Kizazi cha uasherati kikubwa sana kiko ndani ya kanisa.
Okay.
Na hii ni kwa sababu gani? Neema ipo. Mtu anajua nitatenda dhambi, nitaenda nitatubu. Nitafanya hiki, nitaenda nitatubu.
Ndio.
Nitafanya hiki, nitaenda nitatubu. Kwa hiyo watu wamejificha kwenye mwamvuli unaitwa neema.
Mm.
Na kwa sababu hiyo wamekuwa ni sawasawa na jiwe ambalo liko ndani ya maji, halitakasiki, linazidi kuwa chafu.
Okay. Mm, mm.
Sijui kama umepita kwenye maeneo yenye vimajimaji, utakuta jiwe ambalo liko ndani ya maji, tunategemea kwa sababu liko ndani ya maji lizidi ling'ae, lakini linazidi kuwa chafu.
Ling'ae. Yes.
Tuna waimbaji ambao wamejificha kwenye neema ya Mungu, lakini what they are doing is typical bad.
Mm.
Tuna wahubiri, tuna watu ambao wamejificha kwenye mwamvuli wa kineema, lakini what they are doing is not right.
Mm, mm, mm.
Kisa na mkasa, kuna neema.
Mm.
Kwa Biblia inatuambia neema inatusaidia kukataa tamaa za kidunia.
Ndio.
Na hii watu wanielewe, sio kwamba tamaa za kidunia hazipo, hata sisi tunasikia tamaa za kidunia.
Yes.
Aliwahi kuzungumza mtumishi wa Mungu na mheshimu sana, mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapora.
Ndio.
Nafikiri kwa vijana sasa hivi Tanzania anaweza akawa ni role model wetu mzuri sana.
Mm.
Mimi personally I really appreciate kazi inayofanyika na Pastor Tony Kapora. Nakubali, nazungumza hadharani, nakubali. Hata kwenye page zake za Instagram waga na comment, I really appreciate what the man doing.
Mm.
Aliwahi kusema watu wengi wanafikiri ndoa zinaweza zikawasaidia wakaachana na tabia za uzinifu.
Mm. Mm.
Akasema ndoa kinacholeta ni focus.
Mm.
Mimi leo hii mfinanga sina maana kwa sababu na mke ndani nitakuwa sizi, yani kwamba sasa ndo kigezo kwamba sitazini, kwa sababu tamaa ziko pale pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini alisema ndoa kinacholeta ni focus, unakuwa na mwelekeo.
Mm. Mm.
In fact, matter of fact ya kwamba watu walio wengi leo hii mara baada, mimi nimekutana na vijana wengi walikuwa ni ma innocent kabla hawajaoa, mara baada ya kuingia kwenye ndoa ndo wamekuwa viwembe kupitiliza, kwa sababu ndoa sio kwamba inamfanya mtu asiwe mzinifu, ndoa inampa mtu focus.
Mm.
Uzinifu it's a character.
Okay.
Uzinifu ni kitu ambacho kiko ndani ya mtu kama akiamua kuenenda sawa na tamaa za dunia.
Mm.
Na kwa sababu hiyo walio wengi sasa yupo kwenye uzinifu, yeye anakuambia Mungu bwana, si damu yake ilimwagika. Lakini waelewe ya kwamba kuna viti viwili, kuna kiti cha rehema, kuna kiti cha neema na kuna kiti cha hukumu.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Yesu amekaa kwenye kiti cha neema, anatoa rehema pamoja na neema.
Mm. Mm.
Lakini wajue kwamba kuna siku atabadilisha kiti, atakaa kiti cha hukumu.
Mm. Mm.
Na tuliwahi kufundishwa na Mwalimu Christopher Mwakasege, kiti ndo waga kinatoa maamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo akikaa kwenye kiti cha hukumu akaanza kutoa hukumu, neema na rehema havitakuwepo tena.
Mm. Okay.
Ndio maana anasema tusiitumie vibaya neema. Anasema tupate kuishi kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazama tumaini lenye baraka.
Mm. Wa sasa. Mm.
Neema inakupa kulitazama tumaini lenye baraka.
Mm.
Alafu anasema na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu atukomboe na maasi yetu yote, kujisafisha watu wawe miliki yake yeye mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Ndio. Mm.
This is the work of grace.
Okay. Kwa hiyo kumbe matendo mema unaweza ukayawekea juhudi kwamba sisi mimi ni dhaifu, sisi wanadamu ni wadhaifu, sisi dhambi zetu vijana. Kumbe unaweza ukawa na juhudi.
Kuna watu wanasema hizi ndo dhambi bwana za vijana, unajua bwana ndo hivyo mwanangu, unajua ujana mwingi kidogo, ujana unatusumbua, lakini kiuhalisia we mess up.
Mm.
Na ninawafundisha nafundisha semina sasa hivi somewhere.
Ndio.
Nawafundisha habari za Ishmaeli pamoja na Isaka.
Ndio.
Kaka Malogo, gharama ya kosa la Ishmaeli ni kubwa sana kuliko gharama ya kumsubiria Isaka.
Ndio. Ndio. Mm. Mm.
Narudia tena, gharama ya kosa la Ishmaeli ni kubwa sana kuliko gharama ya kumsubiria Isaka.
Mm. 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 Ndio. Mm. Okay.
Kwa sababu Ishmaeli ni mpango wa Ibrahim na mke wake, lakini Isaka ulikuwa ni mpango wa Mungu mwenyewe.
Mm. Oh, okay.
Kwa hiyo Ibrahim alivyoshindwa kuusubiria mpango wa Mungu, aka fast track, akatengeneza mpango wake yeye ambao ulikuwa ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Ishmaeli.
Maili, yes.
Angalia, Ishmaeli anapatikana, yaligharimu maisha ya Ibrahim mwenyewe, kwa sababu kuna ugomvi ulitokea baina ya Ibrahim na mke wake Sara.
Ndio.
Waligombana kabisa, typical.
Mm.
Ukiachana na kugombana typical, leo hii tunazungumzia vita kubwa inayopigana kati ya Palestina na Israeli.
Mm. Mm.
Ni ugomvi ndo sosi ilitokea hapa,
Yes. Okay.
kwa sababu Palestina, this is the generation of Ishmael.
Mm.
Israeli ni uzao wa Yakobo. Yakobo baba yake ni nani? Ni Isaka.
Yes.
Kwa these are two generation ambazo zimetoka kwenye nyumba hiyo moja.
Mm.
Sasa angalia, it's a long time result, ni matokeo ya muda mrefu sana tangia Abraham hadi leo tunagharamika. Kwa hiyo gharama ya kudili na kosa
Mm. Mm.
la Ishmaeli ni kubwa sana kuliko gharama ya kumsubiria Isaka.
Mm. Okay.
Gharama ya kuitumia neema vibaya, it is much bigger.
Mm. Yes.
More than waiting neema na kutembea sawa sawa na neema ya Mungu.
Okay.
Imetugharimu.
Ndio.
Kuna watu hawaendi mbele kwenye huduma kwa sababu wamejikuta akiitumia neema vibaya. Na Biblia inatuambia namna ya kukua kwenye neema, growing up with grace, ambao walio wengi hawajui.
Ndio.
Neema inakuja inakuwa, na neema inaweza ikafa.
Ndio.
Na kuna watu wanahisi wanatumiwa na Mungu, lakini Mungu alishaondokaga. One of my brother anaitwa Melkizedek Msechu Apostle, yuko pale Dodoma.
Ndio.
Aliwahi kusema nguvu za Mungu ndani ya mtu haziishi kama umeme. Yaani kwamba pap umekatika, pap umewaka.
Ndio.
Akasema nguvu za Mungu ndani ya mtu zinaisha kama feni unapoizima. Unajua feni ukiizima pap haishi hapo hapo. Inaenda kama ilikuwa na mwendo ule ule itakimbizana kidogo, itaenda taratibu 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 mpaka lile panga linafanyaje? Linasimama.
Lazima. Okay.
Kwa hiyo people they should know, hatutakiwi kuitumia neema vibaya.
Okay.
Mungu awabariki sana. Tumemaliza sura ya pili ya kitabu chetu hiki cha Tito. Kristo azidi kuwa pamoja nanyi. Kesho tunamaliza sura yetu ya tatu na Bwana atatusaidia.
Ndio.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Tunamshukuru Kristo Yesu ambaye ametupa neema kubwa sana, na siku ya leo mimi nina furaha sana kwa sababu tunakihitimisha kitabu hiki cha Tito.
Kwa kweli ni neema.
Ni neema kubwa sana. Mungu awabariki wote ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakionyesha mkono wa shirika. Na kipekee leo tuwashukuru wako ndugu zetu ambao wako nje ya nchi.
Ndio.
Kuna watu ambao wako Marekani, wako Uingereza, wengine wako Madagascar, wako ndani ya hili grupu, wengine wako South Africa, wengine wako Australia, wako nje ya Tanzania, lakini they are real supporters.
Yes. Ndio.
Na nimeona kuna kakitu wamejiandaa wao kama wao kufanya kwa ajili ya programu hii nzuri ambayo inayoendelea.
Oh, wow.
Kwa hiyo tunawashukuru sana diasporas wote ambao wako huko nje ya nchi, ambao by the way kuna vitu ambavyo wanaviandaa, wameona wafanye jambo kwa ajili ya programu yetu hii tunayoifanya.
Ndio.
Kwa hiyo walinipa tu hiyo taarifa, nami ninawashukuru, napenda kuwashukuru wote.
Ndio.
Lakini hata wale wenzetu ambao wako ndani ya Tanzania vile vile, wako watu wameendelea kuonyesha mkono wa shirika kwa kiasi kikubwa sana.
Ndio, ndio.
Nimeona wengine wakizitumia audio kwa ajili ya kupeleka kwenye magroup mengine kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine.
Yes.
Nimeona watu wakitumia hizi audio kwa ajili ya makanisani mwao kuwafundisha watu fellowship, kufundisha kwenye vikundi vya maombi, vikundi vya uamsho.
Ndio.
Nilipata shuhuda moja, fellowship moja sitataka kuitaja, ya vyuo vikuu, tena ni chuo kikubwa kabisa, wanatumia hizi audio kama na wenyewe kuendelea kujifunza na kujifunza zaidi.
Ndio. Wow.
Lakini ilinitia sana moyo nilivyosikia yule ndugu wetu wa Marekani ambaye yeye tukishatuma audio anaiweka kwenye redio, kwa hiyo the whole family wanakuwa wanasikiliza ya.
Oh, ndio.
Kwa hiyo tumekuwa impressed. Hakuna mtu ambaye hataki feedback nzuri.
Yes.
Huwaga nawaambiaga watumishi wenzangu ile ya kusema hata watu wasipokuja tutahubiria hata viti, no. Kiuhalisia umeandaa kitu, sio kwa sababu yani ni of course wakati mwingine tunaongea kwamba hata viti tutahubiria tu, hata nini tutafanya nini nani, hasa sisi wainjilisti viti tutahubiria, no, hapana.
Ndio.
Kiuhalisia kama umeandaa tukio, tafsiri yake you need people.
Ndio. Yes.
Kama umeandaa kitu kama hiki, tafsiri yake you need people.
Yes.
Biblia inatueleza habari ya mtu mmoja ambaye aliandaa karamu nzuri sana, na kuna wageni ambao walitarajia waje. Wageni walivyokuwa hawajaweza kufika, Biblia inatueleza aliwatuma watumwa wake akamwambia nendeni njia panda, mkimuona mtu yeyote mwambie jamaa twendeni, kuna karamu imeandaliwa huko.
Ndio.
Umeona?
Yes. Ndio.
Kwa hiyo neno la Mungu linaposambazwa kwa namna hii, linapoenezwa kwa namna hii, tafsiri yake ni kwamba lazima lipate walaji.
Ndio. Yes.
Kristo asingeweza kufa kama hakuna watu.
Kwa sababu yes.
Sijui umeelewa eh? Kilicho influence Yesu afe kwa sababu kulikuwa kuna jumuiko la watu. I don't think kama ulimwenguni kungekuwa hakuna watu, afu Yesu angekufa msalabani. Aseme mimi nakufa tu bwana msalabani. Kwani issue gani? Sikufa tu mimi nakufa. Katika tafsiri nyingine, hakuna kitu ambacho unakifanya ambacho ndani yake hakina faida na ambacho hakina feedback nzuri.
Ndio.
Hakuna mzazi anayezaa ili baadaye aje kuwa na mtoto mbaya.
Yes.
Kwa nini tunazungumza hayo yote? We really thank, tunawashukuru watu wote waliokaa kimya, wanaosikiliza audio na kukaa kimya, we thank them, na watu wengine wote.
Ndio.
Na mimi nina furaha leo tunamaliza Tito.
Ndio.
Nafikiri timu itakaa chini, tutaona tuna vitabu kadha wa kadha ambavyo mpaka sasa hivi tumevichambua almost 4 5. Kwa hiyo tunaangalia tu audio gani inatufaa, kitabu gani kinatufaa, tunachukua kutoka kule library tunaweka hapa.
Yes.
Sisi tunaendelea kupeperusha bendera ya Yesu. Ningekuwa naimba pambio ningesema bendera yake Yesu sasa inapepea.
Yes. Sasa inapepea. Nimependa, amenipigia simu mjomba wangu mmoja akanambia, mimi ninachoona Yesu aliwahifadhi kwa ajili ya majira kama haya ili mwape watu maarifa ya neno la Mungu.
Okay. Oh. Hallelujah.
Kwa hiyo
Hallelujah. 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 To God be the glory. Kwa kweli utukufu, heshima, adhama, and everything else, anything else, whatever. Comment ni nyingi, wanaozungumza ni wengi, lakini end of the day we take all of the stuffs then tunazitupa huko mbinguni.
Ndio.
Mungu achukue utukufu, sisi ni vyombo tunatumika kwa ajili ya utukufu wa jina la kwake. Sasa leo tunaenda kwenye sura yetu ya tatu. Mwalimu, natamani unisomee kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule wa tatu.
Okay, anasema uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka.
Kunyenyekea kwa wenye uwezo na kumbe mara nyingi huwaga tunawazaga tofauti.
Ndio.
Watu ambao wana mamlaka na watu ambao wenye uwezo, wakati mwingine ni watu ambao tunaonaga kama wanalinga, hawafai.
Ndio.
Lakini Paulo anamkumbusha Tito, anamwambia lazima watu wajifunze kunyenyekea kwa watu wenye uwezo na mamlaka.
Okay.
Waga nawaambiaga watu mara zote, unyenyekevu unaweza kukutengenezea njia. Unyenyekevu unaweza kukufanya ukapata nafasi mahali kwa sababu tu unyenyekevu wako.
Okay.
Niliwahi kufanya kosa kwa moja ya mtu ambaye ninamheshimu na kumthamini sana kwenye haya maisha, na mara baada ya kufanya kosa baadaye alikuja akanisamea lile kosa.
Ndio.
Lakini siku moja tukiwa tuko kwenye mazungumzo aliniambia, unajua kwa nini nilikusamea lile kosa? Of course kunisamea alinisamea, lakini ni mtu ambaye ana nafasi kubwa kidogo, na kupitia yeye wakati mwingine Mungu amemtumia sana kunifanya mimi hivi nilivyo leo.
Okay.
Akaniambia, nimekusamea kwa sababu niliona unyenyekevu wako. Hata mara baada ya kukosea bado uliendelea kujinyenyekeza.
Okay.
Nilijua ungetunisha mabega, nilijua ungejikuta namna gani fulani, lakini still uli bow down, bado ulishuka chini. Kwa hiyo unyenyekevu, unajua unapomkosea mtu kwa mara ya kwanza alafu mtu akakusamehe, walio wengi wanasamehewa fresh, tunasameheana. Lakini issue kubwa malogo inayokujaga kutokeaga ni unarudisha vipi uhusiano uliokuwa nao mara ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo kusamehewa ni stage ya kwanza, lakini stage ya pili unarudisha vipi mahusiano mliokuwa nayo mara ya kwanza?
Ndio. Ndio.
Na wengi wamefeli hapo. Utakuta baba na mtoto wanagombana, wakigombana wanakaa for sometimes, anapatikana mama, anapatikana ndugu wa karibu, anawasogeza karibu, wanasameheana, lakini hukuti wakirudi kwenye kiwango kile cha kwanza.
Ndio. Cha kwanza. Okay.
Na ndio maana Yesu hakutaka tu sisi tusamehewe kosa, lakini akafanya upatanisho. Wakolosai anasema kwa maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na Mungu juu mbinguni.
Oh, wow.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo akaniambia kwa sababu ya unyenyekevu wa kwako nimeona nilikuwa nimekusamehe, lakini I bring you back to your position. Nimekurudisha kwenye nafasi ile ile ya awali.
Okay.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kumbe watu wenye mamlaka na uwezo sio watu wa kuwaignore.
Ndio.
Wakati mwingine tunaonaga wanalinga, na kuna mtu mwingine anakuambia mimi maskini jeuri bwana, anajikuta na mamlaka, mimi si bow down, mimi mwamba. Umeona? Anajikuta na uwezo fulani. Paulo anamwambia Tito, anamwambia halo, waambia hao watu wanyenyekee kwa hao watu, kwa sababu kama mtu ana mamlaka ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile.
Ndio. Yes.
Na ndio maana unaona hata approach ya Musa kwa Farao alivyokuwa anaenda, alikuwa aende akimwambia we nini wewe bwana wewe, kwa sababu anayo mamlaka. Umeona?
Ndio.
Kwa sababu anao uwezo. Umeona? Kwa hiyo anamkumbusha, alo, mamlaka na uwezo unyenyekewe. Haijalishi unanena kwa lugha kiasi gani. Unajua kuna watu wengine wanakuwa wanachanganyikiwa na spiritual gift ambazo wako nazo, zawadi zile za kiroho, labda ananena kwa lugha.
Oh, oh.
Kuna mtu mwingine anamdharau tu mchungaji wake kwa sababu probably yeye anahubiri vizuri kushinda mchungaji wake. Sijui umeona eh?
Ndio.
Kwa sababu mchungaji wake ananena kwa lugha, yeye ananena kwa lugha hizo hizo ambazo amezikopi na kupaste somewhere. Shika ndara zako nipe raba zangu. Umeona eh?
Ndio.
Kazikopi na kupaste somewhere, yani kuna namna tu anamuignore pastor wake, kuna Namna anamuignore mwinjilisti wake, kama kuna parish worker, kama kuna shemasi, kama kuna mzee wa kanisa, anamuignore tu kwa sababu kuna namna yupo, lakini that is authority.
Mm. Mm. Ndio.
Huyo yuko na nguvu, hata kama anazingua, lakini Mungu amemwamini, amempa hiyo position.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio maana Tito anasema waambie watu wako wanyenyekee, watu walio na uwezo na watu walio na mamlaka, kwa sababu aliye na mamlaka na mtu aliye na uwezo anytime anaweza akasababisha ukashuka chini, anaweza akasababisha ukapanda juu.
Mm. Mm. Okay.
Okay, tuendelee mzee wangu.
Sawa. Hapa anaendelea kusema wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema, wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote.
Exactly. Wasimtukane mtu yoyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana.
Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa wahasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi.
Lakini mstari wa 4 anasema ndio.
Okay, subiri hapo. Paul anajieleza kwamba jamani, tembeeni kwenye unyenyekevu, kwenye kutii, fanyeni yaliyo mema, tendeni mambo yaliyo mazuri.
Mm. Ndio. Mm.
Anarudi kwenye background ya kwake.
Okay.
I really love Paul kwa sababu Paul kwenye kila mahubiri akitaka kuzungumzia tabia mbaya alikuwa atafuti mfano mwingine nje ya yeye.
Ndio. Mm. Ndio. Mm, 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 mm.
Watumishi wa leo tukitaka kuhubiri mtu mwenye tabia mbaya tunatafuta kitu kingine, lakini Paul, he was putting himself at the center.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Alikuwa anajiweka kama walimu tunasema teaching aid, dhana ya kufundishia.
Mm, mm. Ndio.
Umeona, eh?
Ndio.
Alikuwa anajiweka at the center. Jamani, mimi huko mwanzo, ni watumishi wachache sana ukamsikia anakupa ushuhuda huko mwanzo.
Mm. Ndio. Anaeleza uovu wake.
Anaeleza mambo yake mabovu, mambo ya kijinga.
Mm, mm.
Kila mtumishi akisimama atazungumza ule goodness ya kwake. Mimi nafanya hivi, mimi nafanya hivi, nafunga mara 18 na vitu vingine kama hivyo.
Mm, mm. Mm. Ndio.
Lakini Paul anasema hapo mwanzo tuliishi kwenye machukizo, tuliishi kwenye husuda, tuliishi kwenye vitu visivyofaa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Nafikiri ni kwenye Timotheo kuna mahali anasema Kristo alikuja kuwakomboa waliopotea na mmoja wao ni mimi.
Mm. Mm. Ni mimi. Mm.
Paulo mara zote alikuwa anajiweka at the center.
Mm.
Na hii nafikiri ni kitu ambayo ilimfanya alikuwa granted neema kubwa. Kuna mahali anasema nami nalipewa neema kuliko mtumishi yote yule.
Yes. Maana ilifika stage anamkemea Petro kwamba wewe unawatisha watu mizigo ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kubeba.
Huwezi kuibeba, una.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo mstari wa pili wa tatu anaeleza namna alivyokuwa anatembea katika njia mbaya, katika njia mbovu.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
I really like kuanzia mstari wa 4 mpaka ule mstari wa ngapi?
Ndio.
Wa 7. Hebu soma wa 4.
Ndio. Mstari wa 4 anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu
Wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa.
na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Ndio.
Wema wake, upendo wake Mungu kwa wanadamu ulipofunuliwa.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi kufunua kitu kama hakijafunikwa.
Mm. Mm. Ehe.
Do you get my point?
Ehe.
Huwezi kufunua kitu kama hakijafunikwa.
Mm. Mhm.
Do you get my point?
Ndio.
Kwa hiyo anajaribu kusema pendo la Mungu Baba lilipofunuliwa la kuokoa wanadamu, that is where I found the grace.
Mm. Mm. Okay.
Endelea.
Anasema hivi, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Anaeleza kwamba mimi leo hii nimebadilika, it is not my work.
Mm. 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 Mm.
Kuna watu leo hii wanajikuta wao ni watakatifu sana and they think kwamba labda ni kwa sababu they maintain themselves to be holy.
Mm. Ndio.
Ni kosa la jinai sana ukakutana na mtu ambaye anafikiri yeye ni mtakatifu kwa sababu tu ameweza kutembea kwenye kile ambacho Mungu amesema atembee.
Mm. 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 Ndio.
Daudi anasema kama Mungu angehesabu makosa, nani angesimama?
Mm. Mm. Yes.
Paulo anazungumza kwenye vitabu vingine, anasema Adhaniaye amesimama, aangalie asije aka drop down.
Mm. Mm. Mm.
Biblia inasema kwenye Waefeso 2:8 tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani.
Mm. Ndio. Mm.
You get my point?
Ndio.
Vifungu hivyo yote Paul anavitumia kwa pamoja, anamweleza Tito, mwanzoni nilikuwa siendi sawa, now I'm doing good.
Ndio. Mm. Ndio.
Leo hii kuwa hivi nilivyo Mtume Paulo, it is not my work, ni rehema.
Mm. Ndio. Mm.
Tuliwahi kujifunzaga siku moja habari za rehema.
Ndio.
Ni rehema za Mungu.
Mm.
Mungu ameturehemea, ni huruma za Mungu. Mungu ametuhurumia, na kwa sababu Mungu ametuhurumia akatupa mwanawe mpendwa Yesu Kristo, na tumemwamini yeye na tumepata pendo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Alikuwa anajaribu kumwambia Tito kwamba Tito, usinyanyue mabega, nafasi ulionayo, sehemu ambayo umewekwa, it is just because there is a work of Calvary.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Na ndio maana ni mbaya sana, na mara zote waga nawaambiaga watu ni mbaya sana kujinyanyua kwa sababu tu Mungu amekunyanyua.
Mm. Mm.
Aliwahi kusema mtumishi mmoja wa Mungu, mwimbaji Benjamin Dube, akasema a way of going up is going down.
Ndio. Mm. Okay.
Njia nzuri ya kwenda juu lazima uanzie chini.
Mm. Mm.
Muona, ukikutana na mtu anataka kuruka hivi ili apige picha, zile picha za kuruka angani, utakuta kwanza anaenda chini ili aende juu.
Mm. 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 Okay.
Hakuna ndege ambayo itaanza kupaa kuanzia juu.
Mm. Mm.
Kuna kitu tunakiita running way.
Mm.
Running way ya ndege, ndege inavyokuwa inatembea kwenye uwanja wake, lazima itafutie nguvu from down ili iende juu.
Mm. Okay.
Do you get my point?
Yes.
Kwa hiyo Paul anajaribu kutupa principle of meekness au principle of humbleness, kile kitendo cha kujishusha kabisa, kwa sababu anajaribu kueleza ya kwamba ili mtu aweze kufika kule ambapo anatakiwa kufika, ni lazima agundue kazi ya msalaba, lazima agundue rehema za Mungu ambazo alikuwa amerehemiwa kupitia Kristo Yesu.
Mm. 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 Ndio. Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukikubali kazi ya Yesu tunaokoka.
Ndio. Ndio.
Tukiokoka hatupanui mabega juu, hatujinyanyui na title na umaarufu tulionao.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Leo hii watu wanafahamika, it's because of Christ.
Mm.
Waga nawaambiaga watu kila Mkristo anayo mbegu ya ukuu ndani yake.
Okay.
Greatness seed, mbegu ya ukuu ipo ndani ya kila mmoja wetu.
Mm. Ndio.
The thing is, how do you know?
Mm.
How do you bow down? Unashuka chini kwa kiasi gani?
Ndio.
Namna hiyo.
Sawa.
Mstari ule wa 7.
Mstari wa 7 anasema ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu.
7. Amen. Okay. Ili tukihesabiwa haki kwa nini?
Kwa neema.
Kwa neema yake.
Mm.
Niwape watu kitu kidogo ambacho najua kitakuwa very productive kwenye maisha yako hawa.
Ndio.
Wagalatia 3 sura 13, Biblia inasema naye Kristo Yesu alitukomboa kutoka kwenye laana ya torati.
Mm. Ndio.
Laana ya torati ni kushindwa kutembea sawasawa na sheria za kimungu.
Mm.
Ukitaka kujijua vizuri laana ya torati ni nini, nenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28.
Mm. Mm.
Soma kuanzia mstari wa 16 na kuendelea.
Mm.
Watu wanasomaga kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15, ndicho wanachosoma sana, kwamba ikiwa hivi leo kama ukisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako ukatenda ni kuagizayo leo, haya ndiyo atakayokuja kwako.
15 ndio. Mm. Mm. Mm.
Utabarikiwa unapoingia, utabarikiwa unapotoka, kapu la kukandia unga wako utabarikiwa, uzao wa tumbo lako utabarikiwa, maongo yako yataongezeka, atakuja kwa njia moja, atarudi kwa njia saba, utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani.
Mm.
People they reading only that.
Ndio.
Lakini ukianza mstari wa 16 na kuendelea, Biblia inazungumza habari ya laana za torati.
Mm. Ndio.
Laana ya torati maana yake ni kutokwenda sawasawa na sheria ya kimungu.
Mm. Mm.
Sheria ili iweze kukuawadi, ili iweze kukupa jambo jema, ni lazima uiatendi, ni lazima umeet qualification.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wanaoshindwa kuenenda sawasawa na sheria ya Mungu kipindi cha Agano la Kale ilikuwa wanapata laana zinazoanzia mstari wa 16 na kuendelea.
Mm. Mm. Ndio.
Wanatheology wamezigawa zile laana kwenye makundi matatu.
Ndio.
Kundi la kwanza ni magonjwa, kundi la pili ni umaskini, na kundi la tatu ni kifo cha kiroho.
Mm. Okay.
Kwa hiyo Yesu alivyokufa msalabani sawasawa na Galatia 3:13, naye alitukomboa kutoka kwenye ufalme, naye alitukomboa kutoka kwenye laana ya nini? Ya torati. Maana yake we are not under law, we are under grace.
Okay.
Hatuko tena chini ya sheria, tuko tena chini ya neema.
Mm. Okay.
Kwa sababu Yohana anasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli vilikuja kwa mkono wa nani?
Mm. Mm.
Wa Yesu.
Oh, Yesu, Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
So from that point, Tito anajaribu kumkumbusha Paul anajaribu kumkumbusha Tito na huyu anayetusikiliza sasa hivi ya kwamba we are not counted righteousness because for what we have been doing. Hatuhesabiwi haki kwa kile tulichokifanya.
Fanya, yes.
Kama tungehesabiwa haki kwa kile tunachokifanya, laana ya torati ingekuwa iko juu yetu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anaweza akatembea kwa matendo yake yeye mwenyewe na akawa mkamilifu.
Okay.
Ili mwanadamu akamilike ni lazima amwamini Kristo.
Yes.
Kumwamini Kristo maana yake ndo unapewa haki, na ndo maana anasema ili tukihesabiwa haki kwa neema yake, kwa neema yake, sio kwa neema ya Mfinanga, sio kwa neema ya Malogo, sio kwa neema ya anybody else, kwa neema yake.
Ndio.
Neema yake maana yake akatupa kile ambacho hatukustahili kufanyaje?
Peo.
Kupewa. Umeona? From that point Paul anatukumbusha, anasema kinachotuhesabia haki sio nini unafanya, sio kwa sababu unafunga, sio kwa sababu Mfinanga na Malogo unachambua kitabu, kwa hiyo tunasema these are righteousness.
Okay.
No, righteousness, haki tunaipata kwa kuamini nini Kristo amefanya kwa niaba yetu.
Okay.
Kwa hiyo tukiamini kile Kristo alichofanya kwa niaba yetu, automatically na sisi tunafanyika kuwa wenye haki.
Okay. Wow.
Na ndio maana kuna kipindi Yesu alikuwa anawaambia nyakati hizi mlizo nazo manabii wa zamani walizitamani, kwa sababu Musa alikuwa anahesabiwa haki kulingana na nini alichokifanya.
Oh. Okay.
Jeremiah, Danieli walikuwa wanahesabiwa haki kulingana na nini walichokifanya.
Oh.
Ngoja nizungumze liberation. Kama kutakuwa kuna mtu yuko tayari kuipokea, naomba aipokee, na isikie inakuja ndani yangu, nasikia inakuja ndani yangu. Na ndio maana kipindi cha Agano la Kale watu walikuwa wakifa hawaendi mbinguni, kwa sababu mbingu zilikuwa hazina uwezo wa kuwapokea, kwa sababu by the way walikuwa hawana haki. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukisoma vizuri Biblia kwako utagundua kuna kisa kimoja ambacho Yesu alizungumza. Natamani uwe very attentive kuelewa hiki kitu. Yesu alizungumza kitu cha Ibrahim, akazungumza Lazaro, akamzungumza na tajiri. Na Biblia inatuambia yule Lazaro alikuwa yuko kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahim. Jehanam. Biblia inatumia neno Jehanam. Jehanam sio mbinguni. Jehanam ni sehemu ya kuzimu. Narudia tena, Jehanam sio mbinguni. Jehanam it's a part. Ukisoma kwenye Biblia za Kiingereza wanatumia neno bosom. Ni eneo ambalo liko chini ya ardhi.
Ndio.
Kwa hiyo Biblia inatuonyesha, Yesu anatuonyesha mfano kwamba watu walikuwa wakifa hawaendi mbinguni, walikuwa wanaenda huko chini kuzimu. Lakini kuzimu there is a two parties. Nimejulia wapi? Nisikilize vizuri mtumishi wa Mungu. Maandiko yanatuambia, ama Yesu anatusimulia kisa, anatuambia yule tajiri aliyekuwa anamtesa Lazaro alikuwa yuko kwenye dimbwi la moto na akawa anasikia kiu ya maji. Akamwambia Ibrahim, naomba umwambie Lazaro atoze angalau kainta kidogo ka maji aweke kwenye ulimi wangu ili apate kufanyaje? Kuniburudisha.
Kuburudisha, yes.
Nini Ibrahim alisema? Katikati yetu tumetenganishwa. Kuna kitu kimetutenganisha katikati yetu, wa huku wa huku wa huku wa huku. Wale tulikuwa tunacheza mipira zamani tunaelewa. Mnachora mstari katikati, mnajigawa huku huku huku. Alafu mnasema wa kule wa kule, wa huku wa huku. Kwa hiyo anamwambia katikati yetu tumetenganishwa.
Ndio.
Tafsiri yake ni nini? Watu walikuwa zamani kipindi cha Agano la Kale wakifa walikuwa hawaendi mbinguni, walikuwa wanashuka chini, walikuwa wanakaa kuzimu. Lakini kuzimu Biblia inavyotueleza ni kama ni eneo lililokuwa limegawanyika kwenye pande mbili. Sasa watu watanielewa, najua wengine wameanza kupata maswali, lakini watanielewa tu. Ukisoma Biblia yako vizuri, Yesu siku anayofufuka, Biblia inasema radi kubwa zilitokea, tetemeko la nchi lilitokea. Alafu Biblia inasema na makaburi na miamba ikapasuka, na makaburi na yenyewe akafanyaje? Yakafunuka. Yes. Biblia Mathayo anasema makaburi yakafanyaje? Yakafunuka. Yalivyofunika, Biblia inasema na watakatifu wengi, na watakatifu wengi, na watakatifu wengi wakatoka kwenye makaburi. Biblia inasema wakawatokea wengi. Ona, walikuwa wanasubiria nini? Walikuwa wanasubiria kazi ya Yesu msalabani ili iweze kuwafanyia qualification, ili wapate sifa za kwenda mbinguni.
Wow.
Na ndio maana Waefeso wanasema naye alishuka mpaka kuzimu akateka mateka.
Oh.
Maana yake wakina Musa, wakina Danieli, wakina nani, wakina nani walikuwa hawana access ya kwenda mbinguni. They were in hell. Lakini kama nilivyowaambia, kuzimu kwa mujibu wa maneno ya Yesu inaonekana ni kama division part. Kwa hiyo wakawa wanawekwa huko, wanaambia nyie subirini ukombozi wa Yesu.
Ndio.
Maana yake ukombozi wa Yesu sio tu duniani tulikuwa tunausubiria, mpaka kuzimu.
Ah, ya, bado.
My God, my Lord. Ukombozi wa Yesu sio sisi tu tulikuwa tunausubiria, hata kuzimu.
Mm.
Manake Yesu alivyokuwa na sita sita Gethsemane, hata kuzimu na kwenyewe akawa anasema halo kaka mkubwa, tunakusubiria kaka mkubwa.
Mm. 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 Mm.
Ni kweli tumetenda matendo mazuri, lakini sio matendo yanayotupeleka mbinguni, ni kazi ya Yesu msalabani.
Mm. Mm.
Ah, mazakaya bandia gazaya, my God my Lord.
Harabasetaya. Hapo kwa sababu kosa alilifanya Adamu. Kwa hiyo moja kwa moja kosa liliathiri vizazi vyote.
Vyote vyote.
Kwa hiyo Yesu alichokuwa anakuja anafuta lile kosa la kwanza.
Manta santayo, umenielewa?
Ah!
Na ndio maana sasa kwenye Wakorinto, Mungu wangu, tumetoka kwenye kufundisha.
Mm, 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 mm.
Na ndio maana kwenye Wakorinto Biblia, Paulo huyu huyu anazungumza, anasema kwa maana Adamu wa kwanza asili yake ni ya udongo, lakini yule wa pili ametoka wapi?
Mm. Ndio. Mm. Ya.
Mbinguni. Kwa hiyo yule wa pili alikuja kufuta kosa la Adamu wa kwanza.
Mbinguni, yes. Mm. Oh, wow.
My God, my Lord.
Haleluya.
Sijui umenielewa hapo.
Hapo nimekuelewa.
Kwa hiyo Paulo anapozungumza concept ya kuzungumza ya kwamba tumeokolewa kwa neema, this is the definition.
Mm. Mm. Mm.
Sio matendo ya mtu, sio vile tunavyovifanya, sio how nice we are, sio tai ndefu tunazovaa, sio makoti ya suti tunayovaa, sio wale, unajua kuna wengine wanamwambia wewe umevaa kikuku huwezi kwenda mbinguni, wewe kuna namna unanyoa denge huwezi kwenda mbinguni, wewe kuna namna umevaa kiduku huwezi kwenda mbinguni, umevaa kasuruali kamekubana huwezi kwenda mbinguni.
Ndio. Mm. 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 Mm.
You can never anywhere find those kind of scripture.
Mm.
Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu.
Mm. Mm.
Those people who are receiving Christ.
Mm.
Biblia inasema tuhesabiwe haki kwa matendo, tunahesabiwa haki kwa imani. Kwa imani tuna imani, tuna imani nini?
Ndio.
Tunamwamini kila alichokifanya Kristo.
Yes.
Imani ni nini? Imani chanzo chake ni kusikia. Tunasikia nini? Tunasikia kuzaliwa kwa Yesu, tunasikia kuishi kwa Yesu, tunasikia kufa kwa Yesu, tunasikia kufufuka kwa Yesu, tunasikia kurudi kwa Yesu.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Na hilo ndilo fundisho kuu.
Mm. Yes.
Ukristo umefungwa kwenye kuzaliwa kwa Yesu, kwenye kuishi kwa Yesu, kwenye kufa kwa Yesu, kwenye kufufuka kwa Yesu na kwenye kurudi kwa Yesu.
Mm. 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 Oh, wow.
This is five things ambazo ni component za Ukristo wote ule.
Mm. Wow.
Na ndio maana ukikutana na mtu anakubali Yesu alikuja, lakini akubali Yesu swala la kufa na kufufuka, hana chochote.
Mm.
Ndio maana Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 14 anasema wazi kabisa, kama Yesu hakufa wala kufufuka, imani yetu kwetu sisi ni bure.
Wow. Mm.
Paulo alikuwa anazungumza kitu kikubwa sana. Mimi nimezungumza kwa uchache tu.
Mm.
Ngoja tuache hapo mwalimu, tunaweza tukalala hapo.
Ah, nashukuru kwa kweli huu ufunuo.
Kuanzia ule mstari wa 8 mwalimu.
Mstari wa 8 anasema ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema.
Okay. Tap.
Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu, lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo.
Maswali ya upuuzi ujiepushe nayo. Kuna watu wako so busy kwenye maswali ya kijinga kijinga.
Mm. Mm.
Hicho alichokuwa anaanza kwenye mstari wa 8 alikuwa anajaribu kukazia kile kilichokuwa tunazungumza, lakini maswali anasema, lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna people they are so busy kujibu maswali.
Mm.
Kuna mtu anakuja na kuuliza swali kwamba hivi Yesu ni mwana wa Mungu. Unaona kabisa hana target ya yeye kujifunza, yuko kwa ajili tu ya mashindano.
Yes. Mm.
Ndio maana nilionaga ki emoji sijui ni ka clip anasema you were not calling to win argument, we were calling to win soul.
Mm. Mm. Yes.
We are a soul winner.
Alisemaga mzee wetu Reinhard Bonnke.
Reinhard Bonnke, hatukuitwa kufanya argument Yesu ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu.
Mm. Mm.
We were calling to become a soul winner.
Mm.
Sisi tunatakiwa tuzivune nafsi, tunatakiwa nafsi za watu ziokoke, nafsi za watu zimjue Kristo Yesu wa msalaba.
Ndiyo. Mm.
That is what we supposed to do.
Mm.
Kwa hiyo maswali ya upuuzi, kuna watu wengine kweli they come to learn, lakini kuna mwingine unaona kabisa mpaka mshipa wa kubishana umesimama, anataka asubirie umwambie Yesu ndiyo mwana wa Mungu, aanze kwambia unaona, mbona anafanya hivi, mbona alisema anakuja kwa Wayahudi, mbona alisema anakuja hivi.
Ndiyo.
Kuna mtu unaona kabisa anakuja na maswali yake ya kipuuzi, ya kishenzi, yasiyokuwa na maana, tupa kule, shika kilichokuwa cha kimungu.
Mm.
Tuendelee mwalimu.
Okay, anasema maswali ya upuuzi, lakini anasema na nasaba na magomvi na mashindano ya sheria, kwa kuwa hayana faida tena hayana maana.
Magomvi achana nayo. Tupa kule. Hayana faida tena. Na shida iliyokuwepo sasa, nizungumze hapa.
Mm. Mm, mm.
Shida iliyokuwepo, kwa nini anazungumza mashindano ya sheria?
Ndiyo.
Unajua ilikuwa ngumu sana kwa Paulo kuhubiri habari ya haki ipatikanayo kwa imani.
Ndiyo.
Nimeanza upya. Ilikuwa ngumu sana. Unajua kwa sababu gani?
Eh.
This time Jewish culture ilikuwepo.
Eh. Mm.
Tamaduni za Kiyahudi zilikuwepo.
Mm.
Wayahudi mpaka kesho bado wanatembea na mozaiki.
Mm.
Wayahudi wanaamini books of law.
Mm.
Wanaamini Mwanzo, wanaamini Kutoka, wanaamini mambo ya Walawi, wanaamini Hesabu, wanaamini Kumbukumbu la Torati.
Mm. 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 Mm.
These are book which they believe.
Mm.
Wanaamini tunaziita vitabu vya Torati.
Mm.
Tafsiri ya neno Torati imetokana na neno la Kiingereza Torah lenye tafsiri sheria. Wanaamini kwenye vitabu vitano vya sheria.
Mm.
Wayahudi, they don't believe in Christ.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaenda wanaleta mabishano kwenye kuishi kwenye sheria ama kuishi kwa imani.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna hayo mabishano ambayo walikuwa wanaendelea.
Mm.
Maanake kuna Wayahudi ambao walikuwa wanasema no, Christ is not real. Si mtoto wa Mariamu yule, tena alimzaa nje ya ndoa.
Mm.
Mnatueleza nini labda?
Eh.
Kwa hivyo ndio vitu ambavyo walikuwa wanaambia mvikimbie.
Ndio.
Mashindano ya sheria hata leo yapo.
Mm. Ndio.
Kuna watu wanaishi kwa mashindano ya sheria. Kwa nini mnakula nguruwe? Sasa wanasema nguruwe ni najisi. Wanyama wasiokuwa na nini yule nini? Kwato.
Watu.
Wanyama wasiokuwa na kwato wote ni najisi. Anambia naenda kwenye Petro, kaambie Petro. Petro anasema si kiingiacho kinachomfanya mtu anakuwa najisi, bali kitokacho.
Mm.
Manake unajisi unatoka ndani ya moyo, sio unachoingiza.
Mm.
Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tuendeleeni kugonga nguruwe, tugonge nguruwe vya kutosha.
Mm.
Tena ikiwezekana tuma kabisa na hela mimi nikagonge nguruwe. Leo nataka ya kuchoma.
Wow. Ndio.
Tuendelee, tuendelee.
Sawa, kwa hiyo hayo mwalimu, hayo hayana faida.
Mashindano ya sheria hayana faida. Kwa sababu kinachotufanya tumuone Yesu si tena nini tunafanya.
Okay. Alishafanya.
Alishafanya.
Oh.
Tunachotakiwa sisi ni kuamini kile alichokifanya.
Mm.
Sijui umeelewa big bro.
Ndio.
Hivi umeenda mahali mtu amekujengea nyumba, tayari iko nzuri, inapendeza, unaona inakufaa kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Utapambana tena kujenga nyumba nyingine?
Hapana.
Na hauna uwezo wa kujenga nyumba nyingine.
Mm.
Bro, mimi hata ningejikakamua vipi?
Mm.
Okay. Si aliimba mwamba wangu wa kale?
Mm.
Akasema kwa kazi ya nini? Ya mikono.
Mm.
Sitimizi nini? Sheria.
Sheria. Yes.
Hata nifanye bidii, siwezi kufanya chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu ametokea amekujengea nyumba, bwana, jumba hili hapa. Hivi vyumba vya kulala 7, humu utakutana sijui na utakuna mahali pa kuogelea, kuna mahali pa nini, anakwambia nyumba hii hapa.
Mm. Mm.
Na wewe huna uwezo wa kujenga nyumba, utaambia no, sitaki hii nyumba, nataka kujenga. Huna hata mia ya kujenga nyumba.
Huko ni kujilisha upepo.
Huko ni kujilisha upepo.
Sawa. Okay. Anasema mstari wa 9 anasema lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo.
Aha. Yep.
Na no, hii tumeshasoma.
Tushatoka hapo.
Mstari wa 10 anasema mtu aliye mzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili umkatae.
Mtu aliye mzushi. Pili, mkatae.
Mm.
Tunabezi sana na wazushi chachi. Wazushi wengi sana. Sio maneno yangu, ni Biblia.
Ndio. Ndio.
Wazushi wako wengi sana bro.
Mm.
Wazushi within the church, there are too many.
Po alikuwa mwamba anasema umkatae.
Wazushi wengi sana. Umkatae. Unamuonya mara ya kwanza, unamuonya mara ya pili, unamkataa.
Mm. Mm.
Nitoe tu mfano mzuri. Mungu ametupa neema, tumeandaa hili group ni kwa ajili ya kujifunza Biblia.
Ndio. Ndio.
Lakini kuna watu wanatuma linki.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Kuna mtu alituma linki mara ya kwanza. Nakumbuka ulienda inbox, akamwambia bwana usitume linki.
Mm, mm, mm. Mm.
Baadaye akaja akatuma linki mara ya pili, mimi nikamwendea inbox nikamwambia bro, usitume linki.
Mm.
Akatuma linki mara tatu, mimi nikaenda tena inbox kwake, bro, usitume linki tena, kwa lugha nzuri kabisa.
Mm. Mm. Ndio.
Mimi mpaka ni panic na huaga inachukuaga muda.
Mm.
Mimi hata mtu ambaye naishi naye anaelewa iko kitu.
Mm. Mm.
Yaani mimi mpaka nikasirike, it takes some time.
Mm.
Sio mtu wa kukasirika mapema.
Ndio. Mm, mm.
Akatuma tena linki mara ya 4, nikamfuata tena inbox kwa upendo.
Mm.
Bwana bro, this is not a group for link.
Mm.
Tumeweka kwa ajili ya mafundisho na tuna muda maalum wa kujifunza.
Ndio.
Juzi akatuma mara ya 5. Sasa Biblia imesema ukimwonya mara ya kwanza, ukimwonya mara ya pili, mkatae.
Mara mbili. Kipimo ni mara mbili mzee.
Kipimo ni mara 2.
Tulichelewa.
Mimi nimezidisha, nimefanya mara 3. Kwa hiyo ikawa mara 5 ukijumlisha na ile mara 2.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kwenye maisha ndio maana huwaga nawaambiaga watu don't waste your time kwa mtu ambaye unajua hampo pamoja.
Mpo pamoja. Mm.
Mhubiri mmoja akasema usiende kuomba ushauri kwa mtu ambaye unajua hakufai.
Mm.
Usiombe ushauri kwa mtu ambaye unajua hakupendi.
Mm.
Unajua kabisa mimi bwana fulani hanipendi.
Ndio.
Alafu unaenda, alo, unajua nataka kufanya 1 2 3. Unategemea nini hapo?
Mm. Lazima ukatishwe tamaa.
Lazima ukatishwe tamaa.
Mm.
Twende mwalimu.
Okay. Mstari wa
1.
11 anasema ukijua ya kuwa mtu kama huyo amepotoka tena atenda dhambi, maana amejihukumu hatia yeye mwenyewe.
Of course.
Mstari wa 12 anasema wakati nitakapomtuma Artema kwako au Tukiko, jitahidi kuja kwangu huku niko pori, kwa maana huku nimekusudia kukaa wakati wa baridi.
Artema au Tikito. Tikiko, ha? Okay.
Zena yule mwanasheria na Apolo uwasafirishe kwa bidii, wasipungukiwe na chochote.
Mwanasheria Apolo. Na kichote uwasafirishe kwa bidii.
Ndio.
Zena mwanasheria na Apolo wanatakiwa wasafiri. Paulo anamwambia Tito. Paulo si ndo aposto?
Ndio.
Mimi si ndo nimeanzisha haya makanisa?
Mwenye ministry yake.
Mwenye ministry yangu, hakikisha unawasafirisha wasipungukiwe. Niwaulize watu, wanawatunza watumishi wao?
Ndio. Ndio.
Niulize hapa watu wanaonisikiliza, did you take care of your servant? Mtumishi wako alishawahi kuvaa shati lako? Kwa maana umemnunulia kwa hela yako?
Ndio.
Mtumishi wako alishawahi kuvaa moka ulioinunua kwa hela yako? Mtumishi wako alishawahi kuvaa suti ulioinunua kwa hela yako?
Ndio.
Paulo anamwelekeza Tito, anamwambia Tito, wasafirishe Zena pamoja na nani?
Ndio.
Na Apolo.
Na Apollo, yes.
Maana yake take care of their nauli. Kama ni ndege wapande, kama ni gari wapande, wasipande ngorongoto. Mtumishi wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu unampandisha gari anashindwa hata kumeditate. Kaka, kuna magari mengine unapanda, huyu kashika maembe, huyu kashika majuisi, kashika, yani hata ukisema utafakari kuita wingu haiwezekani.
Unaanza kugombana na konda.
Unaanza kugombana na konda. Wasafirishe, take care of them.
Ndio.
Na sio tu kuwasafirisha, wasipungukiwe na kitu.
Chochote.
Kaka, watu wamezikosa baraka nyingi sana kwa sababu wameshindwa kuwatunza walawi wao.
Ndio.
Ona, Yesu anazaliwa, watu wanakumbuka kupeleka zawadi kwa Yesu, lakini wanamsahau mama yake na Yesu na baba yake.
Ndio.
Si unakumbuka? Biblia inasema wakaenda na manemane, wakaenda na uvumba na manukato.
Ndio. Ndio.
Manemane, uvumba pamoja na nini? Na manukato.
Manukato.
Wakayapeleka kwa nani? Kwa Yesu. Maria yuko pale, mama mzazi. Baba mlezi Yusufu yuko pale. Wamebung'aa. Maria hakupewa hata kitenge cha ongera ya kuzaa. Hakupewa. Ndio leo watumishi wanahangaika. Kuna mtu tunamhubiria hapa sasa hivi, tunamfundisha hapa sasa hivi, mchungaji wake anamuombea, anambariki, lakini hata kutuma kashilingi 5,000 ka vocha.
Ndio.
Baba, vocha hiyo najua unatumia bando. Baba bukuteni, hemu unga hilo bando, najua unatuma. Did you take care of your servant? Na watu wamepishana. Mimi I know the people. Mimi Mungu amenipa neema kidogo kuhubiri hubiri. Najua watu ambao wana take care wachungaji wao.
Ndio.
Wanahakikisha magari ya wachungaji wao na mafuta. Mungu hajawahi kuwapungukia. I know the brother.
Ndio.
Tena sijui nimtaje Mungu wangu. Okay, ngoja niache. I know the brother ambaye alikuwa na make sure gari la mchungaji wake kila siku lijae mafuta. Mchungaji, ambaye mchungaji, bili ya mafuta ni ya kwangu. As I'm talking to you, yule bro yuko hapa.
Ndio.
Yuko Ujerumani. Anafanya maisha yake vizuri na Mungu amemnyanyua sana. Paul anamwambia Bwana, sikiliza, Zena mwanasheria, Apolo atasafiri kuja huku mimi nilipo.
Ndio.
Uwasafirishe, take care of them, wasipungukiwe na kitu.
Ndio.
Tujifunze kwenye hapa kuhakikisha tunatunza watumishi wanaotuhudumia, watumishi ambao wana take care of us.
Ndio.
Hatujizungumzii sisi hapa. Sisi tumekuja kuwaongezea maarifa, tumekuja kuwaongezea knowledge ya kusonga mbele na maisha haya.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini najua wanaotusikiliza wana makanisa, wana wachungaji wao, wana mashemasi yao wao, wana mapadri wao, wana mitume wao, wana manabii wao, wana walimu wao wanaowahudumia kila Jumapili usiku wana ibada za katikati.
Yes. Ndio. Ndio.
Take care of them, watunze hao watu. Hao watu ndo wamebeba baraka zako. Mimi nilienda kuhubiri kanisa moja, nikafundisha sana ili somo la utoaji. Mama mmoja akasema, sasa hivi kweli mtumishi, nikimwangalia yule mtumishi naweza nikampelekea sukari kilo 1? Nikamwambia, no, that is what you have. Hiko ndicho unacho. Hatutoi kwa sababu tunatoa.
Ndio.
Tunatoa kwa sababu kwenye vile ambavyo tuko navyo ndipo ambapo tunatoa. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo tujifunze kutunza tu. Hata sisi, mimi na wewe tuna baba yetu wa kiroho ambaye tunamuona, tunaenda kuonana naye, hatuwezi kwenda mikono mitupu, tunaenda na bahasha, tunaenda na mavitu kibao, unampelekea, ana enjoy, anafurahi kwamba okay, my son, my daughter amekuja ameniona. Hata akiomba, bro, Okay, ngoja nimalize na huu ushuhuda niliusoma kwa Askofu Kabigumila.
Ndio.
Niliusoma huu ushuhuda. Anasema kipindi Benson Idahosa wa Nigeria alikuwa anahubiri, na unajua ukizungumza Father of Faith Ghana, Nigeria, wanamzungumzia sana Idahosa.
Ndio. Ndio.
Pastor Chris anazungumza habari ya Idahosa. Archbishop Duncan William anazungumza habari za Idahosa. Nani tena mwingine? Oyedepo, Adebayo, wote wao they are speaking. Wakina Albert Angel, hawa vijana ambao wanaibukia sasa hivi, wakina nani hawa, wakina Bushiri, all they are speaking about Benson Idahosa.
Idahosa.
Wanamzungumza sana Idahosa. Kwa hiyo Archbishop Duncan William akawa anazungumza siri za kwenye uchumi. Akasema kipindi Idahosa anafanya huduma, wao kama vijana walikuwa wanaenda kumtembelea kwenye makongamano yake. Anasema alikuwa anaenda yeye, alikuwa anaenda na Oyedepo. Yeye pamoja na Oyedepo na wengine hakuwataja, lakini alimtaja Oyedepo, nafikiri ilikuwa makusudi kale. Anasema walivyokuwa wanaenda kumtembelea Idahosa, wakifika pale, unajua ile baba hongera na nini, story nyingi na nini na nini. Anasema sisi tukiondoka, Oyedepo alikuwa anabaki. Kumbe Oyedepo mwenzetu anasema alikuwa anaenda na nini, na sadaka. Baba, nimekuja bwana, najua gharama zinaendelea, kwa hiyo sadaka yangu hii hapa, naomba uniombee. Anasema sisi tulikuwa tunapata tu zile priestly hood, baraka za kikuhani, lakini Oyedepo alikuwa anapata ile fatherhood baraka, fatherhood blessings. Unajua kuna zile priestlyhood blessings, alafu kuna fatherhood blessings. Haruni anatoa baraka ya kikuhani, lakini Yakobo kwa watoto wake alikuwa anatoa baraka ya ubaba, spiritual father. Kwa hiyo anasema Archbishop anasema sisi tukiondoka, Oyedepo anabaki. Oyedepo akibaki anatoa sadaka zake, anawekewa mikono, anaombewa. Kaka, as I'm speaking to you today, the most richest pastor, na nimewahi kutengeneza hiyo makala, the most richest pastor in the world ni Pastor David Oyedepo.
Okay.
Kwa nini alimsafirisha Idahosa? Kwa nini alitake care kwenye maisha ya nani? Ya Idahosa.
Idahosa. Okay.
Kitu ambacho people they won't doing today, lakini kina impact, kina matokeo kabisa makubwa.
Ndio. Sawa. Sasa hapo mwalimu, naomba usitoke kwanza.
Okay.
Kuna mtu anaweza akapona zaidi, kwa sababu unajua tumekuwa Wakristo wanyonge sana kwenye hichi kizazi. Tukija kwenye uchumi, watu wanahudhuria labda semina ya uchumi, watu wanahudhuria, watu wana vitabu, kuna watu wengi wanahamasisha mambo ya uchumi, biashara, lakini tunaona watu bado hawapigi hatua. Kwa hiyo inawezekana kuna mahali ambapo watu walikuwa hawazingatii kwenye eneo la kutoa. Watu wengi nadhani huwa wanaamini wanapotoa wanapoteza.
Okay. Mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Uchumi ni kitu cha kiroho kabla hakijakuwa kitu cha kimwili.
Okay.
Kizazi chetu ni kizazi cha maarifa. Hivi ninavyozungumza hata na hawa ninaohubiria sasa hivi, wana nondo za Robert Kiyosaki, Robert, nafikiri ni Robert Kiyosaki, wana nondo za Richest Man in Babylon, tajiri wa Babeli, unajua ile, wana nondo za kina wamemsoma kina Myles Munroe masuala ya uchumi.
Ndio. Ndio.
They have knowledges. The thing is, wanasahau kwamba knowledge without the spiritual power is nothing.
Okay.
Na ndio maana manifestation ya nguvu za kimungu kwenye eneo la kiuchumi ni ndogo. Kwa nini? Tuna maarifa, lakini hatuna kitu kinachofanya maarifa yawe dhahiri, yawe kweli, hasa kwenye eneo la utoaji.
Okay. Okay.
Kwa sababu mimi niseme hapa, hata hapa tuwaulize kwamba ajitokeze mtu aseme niliwahi kusapoti huduma fulani. Achana na hivi visadaka tunavyovitoa vya buku 5, buku 10, buku 15, lakini amejidedicate kwa ajili ya eneo fulani. Kwa sababu uchumi it is more. Sasa shida moja, wanaotuandikia vitabu, they speaking to us only knowledges.
Ndio.
They don't give us the spiritual backup wanazozifanya. Robert Kiyosaki atakwambia fanya saving. Kuna watu wanafanya saving humu ndani tunavyozungumza na yeye. Robert Kiyosaki atakwambia sasa bana matumizi. Kuna watu wanabana matumizi. They live in all the principles, lakini Robert Kiyosaki hajatuambia ukiachana na saving, ukiachana na kubana matumizi, ukiachana sijui na kuweka wapi na kule na kule, kitu gani, what does he believe, nini anaamini, which is the most important more than anything else. Kwa hiyo ni generation ambayo we fail to balance faith and knowledge.
Ndio. Okay.
Most of us ukija tuambia bwana, nimesoma kitabu cha Robert Kiyosaki imenitia moyo, Rich Dad Poor Dad. You know why student of C fail, sijui student A fanya hivi. Atazungumza, atazungumza, atazungumza. Mimi nimesoma hivyo vitabu. Mimi katika safari yangu ya utumishi nilianza kusoma mavitabu mengi sana.
Ndio.
Unashuhudia wewe mwenyewe hata ukienda nyumbani pale kwenye sebuleni yangu, mavitabu kibao yamejaa. I read mpaka sasa hivi bado naendelea kusoma, lakini nilikuja kugundua hakuna uchumi usiokuwa na spiritual backup.
Ndio. Oh.
Moja ya spiritual backup ya kufanya uchumi wa mtu uwe mzuri ni lazima awe mtoaji. Nikuulize kitu, Bakhresa yule, Bakhresa kuna kitu gani alichosoma yule?
Ndio. Sidhani kama amesoma vitabu vyote.
Bakhresa kuna kitu gani ambacho amesoma? Bakhresa yule, mimi nina chuo, mimi nimefanya bachelor, wewe umefanya bachelor. Bakhresa yule hata chuo kikuu hatuzani kama amefika. Lakini angalia principle ya utoaji anavyofanya.
Ndio.
Sasa hivi mwezi huu mtukufu anapita kwenye misikiti, anagawa futari, watu wanakula futari, wanakula futari, wanakula futari, wanakula futari, wanakula futari, wanakula futari. Mtu akitoka pale akibaua, Mungu ambariki aliyenipa chakula leo. Unafikiria vitu vingapi vinaenda kwa Bakhresa katika ulimwengu wa kiroho? Vitu vingapi vinafanyika? Kitu kimoja walokole tusichokijua, we have a God who respects principles.
Ndio.
Our God is a God of respecting principles. Wanachanganya mahusiano na kanuni. Kuna mtu kwa sababu anafikiri ropo santaya ligojan taramando roboza, haleluya haleluya haleluya, anajua tayari ndo ametoboa uchumi. That is relational. Here I'm speaking about principle, kanuni. In order for God to bless you, you should walk through the principles.
Okay.
Na ndio maana walokole wengi wako block, wana maisha mabovu kwa sababu they think their relation with God can enable them to have good economy.
Okay.
The answer might be yes or no. Kwa sababu when you come to economy, it is all about principle. Ingekuwa kunena kwa lugha kunatupa hela bro, kuna watu wananena kwa lugha 4 hours, 6 hours, 12 hours, wangekuwa na hela nyingi zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini one, mimi nimekaa kwenye, mimi nakwambiaga siku zote, I'm a church boy.
Ndio.
Nimekaa kanisani. The most broke people are people within a church. Wachungaji wengi wamezungumza hiko kitu.
Ndio.
Watu waliokwama, wenye mkwamo wa kiuchumi ni watu ambao wapo kanisani. Because of what? Wanachanganya mahusiano na kanuni.
Okay.
Wanafikiri ile ya kwamba wana mahusiano na Yesu basi uchumi umekaa vizuri. Wamesahau uchumi ni kitu cha kikanuni. Uhusiano wako na Yesu unakupa tiketi ya kwenda mbinguni, lakini ukizifahamu kanuni na ukaziishi ndani ya kanuni ndio zinakupa a good life from this world.
Okay. Wow.
Nini nazungumza na wewe? Moja ya kanuni itakayomfanya mtu atoboe ni lazima atoe.
Okay.
Natoaga mifano yangu mitatu kama sio minne. Namtumiaga Bakhresa. Bakhresa hajaokoka ila katoboa kiuchumi kwa sababu ameijua principle of giving.
Ndio.
Mungu anaheshimu kanuni inapotumika. Mungu kanuni ikiwa applied analeta sawasawa na vile inavyotakiwa kuleta matokeo.
Ndio.
Kaka, hakunaga mimba za bahati mbaya. Tokeo la mimba manake kanuni zimetumika. It is implication of principles. That's why tunapata mimba. Kwa hiyo Mungu anachoangalia, je, umetembea sawasawa na kanuni? Ili upate ni lazima utoe. In order to get so that you should give. The more you give, the more you get. That's the principle. Haihusiani na ropo santaya libagoza bayeko. Hiyo haipo ndugu yangu. Do you give? Unatoa. Unatoa. My spiritual father ana kitu kinaitwa reciprocity. Anasema, do you give as much as you receive? Bakhresa yule pale anatoa na anatoboa.
Ndio.
Kaka, kuna siku unamkosa Bakhresa. Sasa hivi watu wanakula millions of money kwenye misikiti, wanapelekewa hela, watu wanakula futari, wakitoka pale wanamshukuru Mungu amshushie rahma, Mungu amwachie baraka ndogo ndogo, eh? Mungu amshushie rahma ndugu yetu.
Hatari.
Zile sasa, unajua watu wanaweza wakajaa wale sio Wakristo wenzetu, unajua wale hawajaokoka, lakini the man he's walking on principles. Mwamba anatembea kwenye kanuni, na linapofika kwenye swala la kanuni, Mungu aangalie huyu mtu ameokoka au hajaokoka. Na ndio maana kuna miamba haijaokoka, ile imetoboa kiuchumi. Kwa sababu gani? Imetembea kwenye kanuni.
Okay.
Okay, tuache hiyo, tuzungumze marehemu Reginald Mengi.
Yes.
Alikuwa anatoa. He used to offer to people. Alikuwa anawapa watu vitu. Alikuwa anasaidia walemavu. Kumbuka kipindi kile alikuwa anawajaza watu Diamond Jubilee wenye ulemavu wa ngozi, sijui ambao wako hivi, wako hivi, wanacheza mziki, wanakutana na waimbaji ambao wanawasikia kwenye redio, wanakula vizuri, anawapa chakula, wanaenda nacho nyumbani. How do you? Kuna mtu mmoja aliyewahi kuongea akasema, in this world fanya vitu vyote, lakini mtu hata sahau ulivyomfanya ajisikie vizuri.
Wow.
Utanipa hela nitamaliza, utanipa nguo nitatumia itaisha, lakini the moment never forgotten. Moment waga hazisahauliki. Kama kuna mtu alikufanya ukacheka ukafurahi, you shall never forget that moment. Kama kuna mtu alikufanya ukalia ukalia, huwezi kuisahau hiyo moment, kwa sababu moment never be forgotten. Moment waga hazisahaulikagi. Kwa hiyo Legnali alikuwa anawatengenezea moment, na moment inamfanya mtu anaongea mambo kutoka ndani ya moyo wake. He spoke something from his heart. Anazungumza mambo kutoka ndani ya moyo wake kabisa, kwamba I feel good for this.
Okay.
This is so beautiful. Kwa hiyo akiongea vitu hazungumzi kutoka kwenye kinywa, anazungumza ndani, na vitu vinavyotoka ndani ya moyo vinaenda straight. Kwa hiyo fikiria, wanakusanywa wale walemavu walemavu mamia na mamia wako pale, kila mtu anatoka, Mungu ambariki mengi, Mungu ambariki mengi. Mungu, unafikiri atabaki kama alivyo? Huyu hapa Mungu kamchukua, makampuni yako hayapo, watu wanakula.
Yapo.
Okay, tuachane na watu, twende tulizungumzie taifa la Marekani.
Ndio.
Taifa la Marekani linatoa. Leo hii ukizungumza taifa baya, watu watakwambia Marekani taifa baya, taifa. Lakini Marekani, ushawahi kusikia Tanzania imebeba magunia matatu ya mahindi imepeleka Marekani? Have you ever had something like that? Huwezi kusikia hiko kitu. Lakini popote pale ambapo pana njaa, pana vita, pana majanga, taifa la Marekani ni taifa la kwanza kubeba chakula kupeleka, kubeba misaada kupeleka. Na kwa sababu hiyo she is a powerful nation in terms of economy. Kaka, mimi nilienda Marekani, tulitembelea benki moja inaitwa Chase Bank kwenye state ya Columbus, Ohio. Wanasema Marekani ni benki hiyo, benki inaitwa Chase Bank. Wanasema Marekani ndio taifa la kwanza linaloongoza kutoa hela kwa taifa la Israeli. Wanatoa dola za Kimarekani bilioni 200 each year for Israel as nation. Mungu ataliacha?
Hapana.
Sisi tukiliangalia tunaliangalia na mabaya yake. Limepitisha sheria ya ushoga, ndio tunaokataa ushoga, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu anaangalia kanuni zimetumiwa. People they will be blocked and they will proceed to be blocked. Kwa sababu gani? Hawajawahi kutoa. Hata kama wanatoa, wanatoa vitu vya kawaida. Niliongea, naomba nimalize Malogo, unanifanya nikae sana hapa. Naomba nimalize Malogo, naomba nimalize. Niliwahi kuongea nikamwambia Yesu alivyoingia Jerusalem alitupa three kind of giver. Biblia inasema na Yesu alipoingia Jerusalem walisikika watu wakiimba Hosana, Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la nani? La Bwana. Hilo ni grupu la kwanza la watu walioimba Hosana, Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la nani? La Bwana. Grupu la pili la watu, Biblia inasema wakakata matawi ya mitende wakatandika chini. Hilo ni grupu la pili la watu. Grupu la tatu walivua mavazi yao wakatandika chini. Kwenye hayo magrupu matatu tunapata aina tatu za watoaji. Kuna watoaji wataishia tu kwenye maneno, mtumishi umetubariki, mtumishi tumevuka, neema yako ni kubwa, mtumishi unaweza, mtumishi unajua, mtumishi unaomba wewe. Sadaka zao ni sadaka za maneno. Alafu grupu la pili ni wale waliotandika matawi ya nini? Ya mitende. Waliotandika matawi ya mitende wanatoa kwenye vitu ambavyo haviwagharimu, vya kawaida tu. Kwenye bukuteni akitoa 200 kuna shida bro. Kwenye milioni 1 akatoa shilingi buku kuna shida kaka. Kwa hiyo matawi ya mitende it was a costless, ilikuwa ni sadaka ya kawaida isiyogharimu. Lakini kuna wale waliovua nguo zao. Biblia haituambii kwamba kulitangazwa tangazo Yesu anakuja Jerusalem. Those are people ambao kama walikuwa wamevaa suti walitoa makoti wakatandika chini. Wakina mama wanatembeaga na vikoi, wanatembea na kanga, wanatembea na vitenge. Kwa hiyo walivua katika nguo walizokuwa nazo wakatandika chini ili Yesu apite. Kwa hiyo hawa walitoa kwenye vitu vinavyowagharimu, walitoa vitu ambavyo vilikuwa vikubwa. Watu wametoa, lakini thawabu zao tofauti.
Tofauti. Okay.
Jamani, mimi ni tuwashukuru sana. Tuwashukuru sana. Mstari wa 20, amini mstari wa ngapi ule wa mwisho? Soma Mwalimu Malogo, tunaweza. Okay, kuna kitu kimoja pale kizuri kizuri.
Hapa mstari wa 14 anasema watu wetu nao wajifunze kudumu katika matendo mema, kwa kudumu katika kwa matumizi yaliyo ya lazima,
14, Matendo mema yaliyo ya lazima. Matumizi yaliyo lazima, matumizi yaliyo lazima. Tujitahidi kukaa kwenye matumizi yaliyo ya lazima.
ili wasiwe hawana matunda.
Tumalizie pale mwishoni ili matunda
Watu wote walio pamoja nami wakusalimu.
wakusalimu.
Tusalimie wale watupendao katika imani. Neema na iwe pamoja nanyi nyote.
Sasa hapa kwa sababu alisema tusalimie wale watupendao katika imani, na sisi tunawasalimu wana group kwa imani.
Haleluya.
Kama mngekuwa mnatuona tumenyoosha mikono yetu hapa juu tukiwa na Bwana Edward Fanuel Sedekia, tunawasalimu nyinyi mlio wa imani kwenye grupu hili.
Ndio.
Bwana awabariki. And this is the end of the book of Tito. To God be the glory. Utukufu, heshima, adhama, uweza na nguvu zina Mungu juu mbinguni. Mungu awabariki sana jamani. Get ready, get ready, get ready, get ready for the next book. Mungu awabariki sana.
Amen.